Naam, mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili tukujuze masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine, na ilivyo desturi, namna ambavyo tunasema kwamba kila Jumatatu kwenye kipindi hiki cha TV47 Matukio tunahakikisha tunakujuza masuala ambayo yanahusiana na afya. Na kwenye darubini ya afya siku ya leo, mtazamaji, tunaangazia afya ya mama mjamzito, na ni vizuri pia tukushirikisha ukiwa pale nyumbani ukitufuatilia, afya ya mama mjamzito inaanzia wapi, inafika wapi, na ni vipi sisi kama jamii tunafaa kuingilia kati ili kuhakikisha afya ya mama mjamzito inadumishwa kila wakati. Najua mara nyingi jamii zetu, ukiangalia historia na vilevile ukiangalia namna mambo yalikuwa awali, ni kwamba lilikuwa swala la akina mama tu kuzungumzia maswala ya mama mjamzito, na mengi tu utapata kwamba yalikuwa yanazunguka katika jinsia hiyo ya kike, lakini mambo yalivyo kisayansi na vilevile kule kupevuka na kujua mambo ni maswala ambayo yanawahusu wote, mwanaume na vilevile mwanamke, kuhakikisha afya ya mama mjamzito inadumishwa kila wakati. Sema nasi, toa hisia zako kwenye kipindi hiki moja kwa moja hapa ndani ya TV47. Zungumza nasi kupitia nambari ambayo imewekwa kwenye kiwambo chako, tupigie simu live pia, na iwapo umepitia kitu wakati ambapo wewe ni mama mjamzito, wewe ni baba, na hivi sasa ukaweza kupitia hali fulani wakati huo, tujuze pia, itasaidia yule ambaye hivi sasa yuko kwenye safari ya ujauzito. Na yote kwa pamoja tutakuwa tumekufahamisha, kukuelimisha na hata kukuburudisha. Ukicheka basi ujue umeburudika na mjadala ambao tunakuwa nao hapa studioni. Hapa studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wataalamu wa masuala ya afya ambao watakuwa wanasema nasi. Na kwanza kabisa nimtambulishe daktari hapa, anafahamika kama Daktari Msafiri Daniel Maraza, ni mtaalamu wa afya ya uzazi. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Vilevile mtazamaji, tuko naye Nyabicha Atkinson ambaye ni muuguzi kutoka The Karen Hospital. Karibu sana Atkinson.
Asante sana.
Na mtazamaji, tutakuwa pia tunakushirikisha katika mjadala huu, tupigie simu, tutumie rafa fupi, na tutafurahi kusikiliza hisia zako kuhusiana na kipindi cha leo, na hata wanahabari wetu ambao wamepiga kambi katika kaunti 47 pia tutawashirikisha waseme nawe, utupe hisia zako na ni vipi tunafaa kuboresha afya ya mama mjamzito katika hiyo safari yote, kuhakikisha anajifungua salama na analea salama. Hayo yote hapa ndani ya studio. Daktari Msafiri Daniel, tukizungumzia afya ya mama mjamzito, najua ni mada ambayo ni pana na kuna mengi ambayo tunafaa kuyafahamu.
Naam, naam.
Tukizungumzia hilo, tunamaanisha nini afya ya mama mjamzito, maternal health?
Asante sana. Afya ya mama mjamzito ni somo pana ambalo hasa tunazungumzia afya ya mama au mwanamke kabla ya kupata ujauzito, ule muda ambao anafaa kujiandaa, wakati amepata ujauzito, wakati wa kujifungua na hata baada ya kujifungua, tuseme mwaka mmoja baada.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tumezingatia hiyo swala, afya ya mama. Na kiujumla tunazungumzia kuhusu afya ya akili, afya ya mwili na lishe pia.
Naam.
Asante.
Asante sana kwa kutufungulia na kutueleza inamaanisha nini. Atkinson, hivi sasa wewe ni muuguzi na naelewa fika mara nyingi sana akina mama hawa wajawazito na hata kabla ya kuwa wajawazito, mara nyingi lazima wanatembelea vituo vya afya kufahamu safari inakuwaje, kwa sababu lazima kisaikolojia uwe tayari ili uweze kufanikisha safari hii, kwa sababu si safari rahisi. Mtakuwa mnanieleza labda katika swala hili la kujiandaa kisaikolojia, sisi kama taifa, wewe kama muuguzi, tumeliafikia kweli?
Kwa asilimia tukipiga ya asilimia 100, tuko naweza sema tuko kwa ile kiwango ya asilimia 70, kwa sababu serikali, wahusika dau wengi, the private sector wamekuja pamoja kwa ajili ya huyu mama ambaye ameanza safari ya kwanza kutaka kulea ama kuleta kiumbe kipya duniani.
Naam. Naam.
Na unajua hii safari yote inakuanga, hakuna mwenye atakwambia hii safari utatembea namna hii ama utapita barabara hii.
Naam.
Kila mtu, kila mama mjamzito atapita safari yake kivyake.
Naam.
So Jambo kubwa ni kwamba ile support ambayo imetokana na serikali, private sector, wahusika wadau, wale the non-governmental institutions ambazo zimeletwa katika meza hii ya mama na afya.
Ndio.
Hii ndio imefanya nini? Imepea mama mjamzito ile nguvu ya kutaka kuendelea, kutaka kujenga familia yake na hata kutaka kulea taifa ambayo iko na afya zaidi.
Naam. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo hayo kukuweka sawa, na ni vizuri ni kufahamishe kwamba kulingana na takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya, takriban wanawake 14 na hadi 16 hufariki kila siku wakiwa katika safari ya ujauzito, na ni swala ambalo linahuzunisha na ni swala ambalo linavunja moyo, na ndo masuala ambayo washikadau wanajizatiti kuhakikisha hakuna vifo ambavyo vinaripotiwa wakati ambapo mwanamke yuko katika safari ya ujauzito. Na Wizara ya Afya pia inasema kwamba takriban wanawake 6,000 kila mwaka hufariki dunia kutokana na safari hii ya ujauzito, masuala ambayo tunayaangazia hapa studioni, na ni vizuri pia tukuweke sawa, kwa sababu kifo kinahuzunisha na pia kinaogofya, na ndiposa tunaangazia hili ili tujiweke sawa na tuwe tayari kuboresha afya ya mama mjamzito. Daktari Daniel, tukizidi kuzungumzia masuala ya vifo, haswa tukizungumzia maternal health, ni swala ambalo pia limeangaziwa pakubwa na ni matarajio ya kila mtu kuona hakuna kifo ambacho kinaripotiwa wakati mama yuko katika safari hii.
Naam. Ndio. Naam.
Wewe ni mtaalam katika swala hili, labda tukizungumzia namna ya kudhibiti vifo, hali inaendelea kuwa vipi tunapoendelea kusonga mbele kama taifa?
Mipango ambayo imepangwa na serikali kwa ajili ya kuweza kuzuia hivyo vifo ni dhatiti.
Ndio.
Changamoto tulionayo ni pana na zipo tofauti tofauti.
Naam.
Changamoto ya kwanza inakuwa ni umri ambao mwanamke anapata ujauzito.
Naam.
Changamoto ya pili ni usaidizi anaopata kutoka kwa yule mwanamme ambaye ameweza kumpatia hiyo mimba.
Ndio.
Changamoto ya tatu inakuwa ni kuwapata wale wataalamu ambao wana uzoefu wa kuweza kuwasaidia katika safari yao tangu mwanzo hadi mwisho wa kuweza kujifungua.
Ndio.
Changamoto nyingine inakuwa ni kuweza kupata sehemu au eneo ama hospitali ambazo zinaweza zikawasaidia.
Eneo.
Nyingine ni umbali wa vituo hivi vya kutolea afya.
Naam.
Nyingine tunazungumzia uwezo wa kifedha.
Naam.
Alafu nyingine ni elimu duni. Kwa hiyo unakuta mambo yote lazima wekwe pamoja ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukapunguza hiyo hali ya kuweza kupunguza vifo wakati wa ujauzito.
Ndio.
Kwa hiyo tukizungumzia kwa swala kwa mfano la elimu, kwa mjini elimu imeenea vizuri.
Naam.
Mahospitali au vituo vya afya vipo vya kutosha katika maeneo ya hospitali, katika maeneo ya mijini. Lakini tunaporudi kule nyumbani kwetu mashinani, ndio kunapokuwa shida.
Mashinani.
Hata sisi wataalamu ni wachache sana tunaokubali kwenda kukaa wapi mashinani kwa ajili ya kuweza kutoa afya ama kutoa huduma hiyo.
Mashinani. Udu.
Kwa hiyo unakuta wana changamoto ya watoa huduma ambao wako skilled enough kuweza kutoa ama kuweza kuwasaidia katika hiyo safari.
Ndio.
Wakunga wamekuwa wachache tukizingatia idadi ya watu. Idadi ya watu imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo unakuta kwamba hata wale wakunga wenyewe hawapendi maeneo ya kijijini au mashinani, wanapenda mjini.
Mashinani.
Tukizungumzia elimu vile vile, kule mashinani shule zetu tunazifahamu. Hata communities ambazo tulizonazo ni ngumu. Makanisa tulionayo tunayafahamu, kwa sababu tunapotoa elimu ya afya ya mama wakati wa ujauzito tunaangalia upana wake. Huwa tunaangalia kijiji, tunaangalia makanisa, tunaangalia shule na sehemu zote ambazo zinaweza zikafikisha elimu kwa hao wanawake au wamama ambao wana ujauzito.
Ndio.
Lakini juhudi za serikali sio chache. Kwa sasa hivi serikali imeweza kushirikiana na mashirika binafsi kama alivyosema mwenzangu, wamekuja kwa fujo sana kuweza kuhakikisha kwamba vifo vinavyotokana au matatizo yanayotokana na ujauzito yanapungua.
Ndio.
Ukifata takwimu tangu mwaka wa 2000 Vifo vimepungua kwa kiasi chake tofauti na kule nyuma.
Ndio.
Na sababu ni kwamba serikali imeweza kufungua upana wa kuweza kuwafunza wakunga pamoja na wataalamu wa kutoa afya, kwa maana ya kwamba madaktari. Hapo awali vyuo vilikuwa ni vichache, lakini sasa hivi vyuo vimekuwa ni vingi, alafu wameweza kuboresha vile vyuo na kuweza kupeleka facilities ambazo zinaweza zikawapatia hiyo elimu.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema jitihada zipo, sio mbaya, lakini bado kazi ipo ya kuweza kufanya.
Kazi ipo. Naam, shukrani sana kwa kauli hiyo. Nirejee kwako Atkinson Nyabicha, tukizungumzia swala hili hili la safari, umuhimu wa huduma za kliniki ni upi kwa mama mjamzito haswa?
Asante sana. So kwa jumla, mama na afya yake katika safari ambayo ni ya ujauzito iko na ile tunasema ni jambo ambalo ni la busara zaidi na ni la of weight.
Ndio.
Naweza sema kwa lugha ya Kimombo it's of weight compared to any other, kwa sababu mama mjamzito kama hajapewa ile elimu sawasawa ambayo anahitaji, itamaanisha nini? Tutarudi pale pale ambapo tumetoka mbeleni kupata vifo zaidi. Lakini mama anapoelimishwa nyakati hizi ambapo ameanza safari ambayo ni ya afya ya mama na mtoto, inakuwa ni yenye kusaidia zaidi. Vifo zinapungua. Kwa sababu gani? Namba moja, kuna ile tunaitanga screening. Tunafanya utafiti wa kimaabara ambayo tunaweza kuangalia mama, tunapata namba moja, akona nini huyu mama, tunaangalia damu yake inakaa namna gani. Kuna ile tunaitanga the blood group, inaweza kusaidia katika kupanga safari yake.
Ndio.
Inakusaidia pia kujua huyu mama akona damu ya kutosha ama hana. Unajua kuna ile tunaitaka kwa lugha ya Kimombo the hemogram ama the hemoglobin levels ya damu. Mama mjamzito anastahili kukua at least na kiwango ya damu hiyo hemoglobin kutoka 12 hadi 16. Chini ya hapo ambayo ukipata iko chini ya hiyo 12, 10, 11, demand ya mtoto ambaye ana grow pale tumboni, unaona anahitaji zaidi.
Ndio.
So ile early screening inaanza kuelimisha haya madhara ama zile magonjwa ambazo zinaweza kuwa zinakuja kumwathiri baadaye. Na haya magonjwa ambayo si anemia peke yake ikiwemo mojawapo. Kuna zile screening zingine ambazo tunasema zile magonjwa ya zinaa, kwa kimombo the sexually transmitted diseases, tukiwemo syphilis, gonorrhea, hepatitis A, B and C na zinginezo.
Ndio.
Ukifanya ile early screening, huyu mama unamtayarisha kwa sababu ya nini? Kama kuna shida hapo ambayo hiyo magonjwa, kama kuna mama mmoja ambaye maybe ako na hiyo ugonjwa, kutibiwa inakuwa ni safari ya kwanza, kwa sababu ule mtoto ambaye amempokea pale tumboni anataka akue.
Naam.
Usipotibu hizi magonjwa, at the end of the day kuna zile complications ambazo zinakuja baadaye baadaye na inamwathiri mtoto.
Na unamwathiri mtoto. Naam.
Anaweza poteza hii ujauzito, maybe katika familia yake ama mahali ameolewa, huyu ni mtoto ameishi kutafuta. Unajua katika familia mingi kama hauna ule kiumbe kidogo ambaye ni mtoto, matarajio yako juu.
Matarajio yako juu.
So usipofanya juhudi huyu mtoto aweze kukua na umlete duniani akiwa hai, hata we maisha yako katika hiyo familia inafanya nini? Inafupishwa.
Ndio.
Juu kesho yake watakutema, watakwambia sisi hatukutaki.
Hawezi.
Hawezi. Sasa utafukuzwa mapema, hautakuwa na boma zaidi.
Naam.
Safari hii zaidi pia inakuja na zile virutubisho ambazo mama anahitaji kutumia. Kuna zile dawa ambazo baada ya screening, kufanya test hapa na pale, kupata mama hako sawa, mama hayuko sawa, ile usaidizi. Kuna zile magonjwa pia kama HIV ambazo unakuanga na screening zake. So unaona ukipata ile matarajio ya mapema ya kuanza zile screening katika safari ya kutunza huyu mama na ule mtoto ambaye anatarajia tumboni, inawasaidia zaidi hata kupanga ile uzazi ama njia ya kuja kufanya nini, kujifungua.
Ndio.
Tukisema kuna ukipata leo mgonjwa huyu ako na HIV na huyu hana HIV, hakuna ile ubaguzi katika afya ama katika ile system ya afya.
System ya afya.
Kila mtu atapokea matibabu sawa. Kitu ambayo itakuja hapo ni zile mbinu ambazo zitawekwa in between mama na katika zile nyakati za kuzaa, ili yule kiumbe ambaye atakuja kuzaliwa aweze kukua HIV free.
Ndio.
Unaona, hiyo pia ni planning ambayo inakuja in between. Safari ingine ambayo pia ni katika hii ujauzito, umuhimu wa ile kliniki za mapema. Kuna zile mipangilio ambayo mnaanza. Kuna kuwa na zile clinic, mama anastahili kukuja kliniki ngapi kabla hajifungue.
Ndio.
Unajua kuna wengine wanakuja wanaamka siku moja anasema ni kama niko na mimba. Yeye ako na mimba akiwa miezi ngapi? Karibu miezi 8 pale ndiye anajua ako na nini? Ako na mimba. Atakuwa amekosa zile huduma za kliniki ambazo kuna vaccination ziko in between. Kunaona sasa kuna ile tetanus ambayo inastahili kupewa akishafika the second trimester, that is from 18 weeks, 20 weeks anastahili kupata zile chanjo ya kwanza na chanjo ya pili kama ni mama ule wa kwanza kujifungua. Na kuna wale ambao wamejifungua baadaye, unajua sasa zile kila kitu inafanya nini, inakuja ikijipanga.
Ndio.
Kuna zile prevention measures ambazo ziko za magonjwa tofauti tofauti. Magonjwa kama malaria ambazo tukienda pale zile sehemu ambazo ziko na malaria kwa wingi, tukisema tuende pale the Nyanza, Western, tukipanda juu pale the Northeastern, the Turkana side, wale wamama wanahitaji elimu zaidi ya kujikinga kutokana na malaria, kwa sababu malaria itamnyang'anya ile ujauzito wake, hata inaweza athiri kule kiumbe ambayo anakuwa wapi pale tumboni.
Lake Region. Ndio. Naam.
So kwa kifupi nasema safari ambayo ni ya mama kuanza zile kliniki za mapema ni muhimu, kwa sababu hapo ndio elimu inaanza, hapo ndio atajua shida zake ni gani, madhara ni yapi, in case of complications baadaye during pregnancy. Kwa sababu nilikuwa nasema mbeleni, hii safari ambayo ni ya ujauzito kwa kila mama ni tofauti. Ni tofauti. Jirani akikwambia mimi yangu ilienda sawa, yako haitakuwa sawa.
Naam.
Wewe unaweza pata wewe utaishi katika kitanda ya hospitali mpaka ujifungue.
Naam. Naam.
Haya.
Shukran sana kwa kutudokezea hayo daktari.
Nyongeza.
Ndio, kwa hilo hilo najua kuna mengine ungependa kuongezea. Ameguzia pia swala la infections, na infection ndilo swala ambalo linawaathiri wengi tu, na pia amezungumzia pregnancies individualized. Hii safari katika hilo, ukiongezea yale ambayo amezungumzia, tunafaa kulikabili vipi kila mtu?
Mwenzangu amegusia sehemu pana na amezingatia sana pale baada ya mama kuwa amepata ujauzito.
Ndio. Naam.
Ningependa kuzungumzia pale ambapo mama au binti hajawaza kupata ujauzito.
Bila shaka.
Nimesema tunapozungumzia afya tunazungumzia kabla na wakati ule baada.
Wakati na baada. Ndio.
Sasa kwa sasa hivi serikali imekuja na kwa muda mrefu mbinu ya kuweza kuwafikia adolescents pale kwenye ule umri tuseme kati ya kuanzia miaka 12, kuanzia miaka 12 hapo elimu imeanza kutolewa kwa wale wadada ambao ni bado ni wachanga. Na pale kuna mbinu ambazo bado huwa zinafanyika na screening huanzia pale, chanjo huanzia pale.
Ndio. Naam.
Kwa mfano kuna chanjo za ugonjwa unaitwa rubela. Ile chanjo unapopata inamkinga yule binti dhidi ya hayo maambukizi.
Ndio.
Hayo maambukizi ni hatari sana. Anapoyapata afu aje apate ujauzito, nafasi za yeye kuweza kuendelea na ule ujauzito mpaka mwisho huwa ni chache sana.
Ndio.
Mara nyingi husababisha vifo vya watoto, hata huenda na mama peke yake.
Ndio.
Na pia wakati ule ni muda mzuri wa kuweza kufanya check up, kuweza kumzuia na magonjwa kwa mfano kama na saratani ya shingo la uzazi.
Ndio.
Pia chanjo hizo zinatolewa kwa sasa hivi HPV na zipo.
HPV. Naam.
Wanapewa elimu kubwa ya namna gani wataweza kujiandaa iwapo watakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kufanya nini, kupata ujauzito.
Naam.
Kwa wale ambao ni waelewa. Lakini kwa wale ambao sio waelewa, wanafundishwa namna gani ya kuweza kujikinga wanapopata hiyo hali.
Ndio.
Kumbuka kuna wengine wanapata ujauzito bila kukusudia, ujauzito ambao haujapangwa. Kwa hiyo elimu inaporudi kule mashinani na waweze kupewa hiyo elimu, inaweza kuwasaidia sana. Yapo maambukizi mengi, lakini maambukizi makubwa ambayo tunayaangalia Ni yale ambayo ni baada ya kujifungua, huwa ndio hatari sana.
Ndio.
Kabla ni sexual transmitted infections ambazo amegusia zote kwa ujumla.
Naam.
Nimeona tu kwamba niongeze hizo mbili ambazo ni muhimu kwa wakati huo.
Naam.
Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo. Kuna hilo swala lingine ambalo nimekuuliza namna ambavyo tunafaa kujitunza haswa ukipata kwa mfano mama mjamzito. Amesema kwamba inakuanga individualized. Yale mahangaiko mama anapitia anapokuwa katika safari hii, huyu mmoja tuseme A na B, A ataweza kuwa na safari salama, haina vizuizi vingi, haina changamoto nyingi, lakini ukiangalia mama B unapata kwamba mama huyu anakuwa na matatizo kweli kweli, hali, hanywi, yeye tu ni hospitali kila siku, kila siku, kila siku, ni mnyonge. Labda katika haya yote tunafaa kuhakikisha tunapata elimu vipi ili tujiboreshe?
Hilo ni swali pana na ni gumu kidogo kwa kuweza kueleza watu waweze kwa sababu amesema ni baadhi ya kina mama wanaopata shida tofauti tofauti.
Ndio. Naam.
Mwenzangu alieleza kwamba matatizo hayafanani na matatizo huwa ni tofauti.
Ndio. Naam.
Kwa mfano tuzungumzie ugonjwa wa ukimwi. Unaweza ukawa na mama wawili ambao wote wana maambukizi ya nini? Ya ukimwi.
Ndio.
Lakini changamoto wanazozipitia kwa sababu ya vile virusi ni tofauti.
Tofauti kabisa. Naam.
Lakini mwongozo ni huu, ni moja wa namna ya kuweza kuwapatia tiba au namna ya kuweza kwenda nao.
Ni mmoja.
Kwa kikubwa kinachofuata pale, tumesema kwamba yule mama anapokuwa amepata ujauzito ni safari ambayo anatakiwa aanze na mtaalamu ambaye anafahamu namna ya kuweza kumsaidia.
Ndio.
Utakuta hata mahudhurio ya kuweza kuhudhuria clinic ni tofauti.
Ndio.
Kuna yule utamweleza aje baada ya mwezi mmoja au miezi miwili, lakini ukimpata yule mwenye changamoto utamwona mara nyingi.
Mara nyingi.
Na mara nyingi anapofika kuna wale ambao wanaweza wakaonekana na wakunga na wakunga wakaweza kuwasaidia, lakini kuna wale wenye matatizo makubwa lazima waonekane na madaktari.
Naam.
Na pale anapoonekana na daktari, daktari ana uwezo wa kuweza kubaini ni tofauti gani huyo mama alionayo na akatibiwa kwa hiyo changamoto.
Naam.
Kumbuka kikubwa, haya magonjwa yote yanazuilika, lakini yanapojitokeza pia yanatibika.
Naam. Bila shaka. Na inakuwa bora zaidi.
Umenielewa? Inakuwa bora zaidi.
Naam.
Unapokuwa una safari ya mama mjamzito, lengo lako ni kumpata mtoto aliye salama na mama abaki kuwa salama.
Salama. Mzima. Naam.
Kwa unahitaji wote wawili waweze kuwa salama.
Salama.
Kwa hiyo unapomhudumia yule mama, huduma unazompatia yeye zipo ambazo tunaangalia pia umri wa ujauzito wake, ili kuweza kuwa makini na kile kiumbe ambacho kinafanya nini, kinakuwa tumboni mwake.
Ndio.
Ukienda kwa pupa utawapoteza wote au utampoteza mmoja.
Taratibu muhimu.
Yes.
Naam, shukran sana daktari. Hata kabla tuelekee nyanjani, kuna lile swala ambalo liligusia kuhusiana na yale maambukizi ya infections. Mara nyingi dada zetu, ndugu zetu, marafiki zetu wa kike utasikia wanasema kwamba mimi nimeshika mimba ama nimepata mimba. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ikatoka. Mara ya pili, mara ya tatu, inakuwa tu masaibu, mahangaiko. Katika hii safari ya ujauzito, wewe ni mtaalamu wa afya uzazi na haya yote ni maswala ambayo unayaangazia unapofanya kazi yako ya utaaluma. Labda hili linaweza kurekebishwa?
Linarekebishika sana.
Ndio.
Kupoteza ujauzito kuna sababu nyingi.
Ndio.
Mara nyingi sio maambukizi au infection. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikachangia yule mama kupoteza mtoto wake au ujauzito wake.
Ndio. Ujauzito. Ndio.
Na hizo sababu huwa zimepangwa kwa groups tofauti tofauti kulingana na ujauzito wake. Kuna zile sababu ambazo zinaweza kusababisha mama akapoteza ujauzito mwanzo wa safari ya ujauzito wake, tunaita trimester ya kwanza ambayo ni mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Sababu zipo pale, lakini kwenye hizo sababu infection inakuja kama sababu ya pili, ni kama sababu ya pili.
Ndio. Ndio.
Na infection tunazozungumzia sio kubwa sana, tunazozungumzia sana Ni infection kama kwa mfano UTI, ugonjwa wa njia ya mkojo ambao unaweza ukachangia sana mama kuweza kufanya nini?
Ndio.
Kupoteza kiumbe chake. Kwa umeona ni ugonjwa ambao ni wa kawaida sana, ambao akiweza kuja na vipimo vyake sio vikubwa, ni kumpima tu mkojo, tunabaini kwamba ana shida na anapewa nini? Anapewa tiba mapema. Tatizo na changamoto ni kwamba kina dada au kina mama wanapopata haya maambukizi wana madaktari wengi kule mtaani.
Ndio.
Na kabla ya hapo unakuta wameenda kupata dawa kwenye duka la dawa, over the counter medication.
Wengine hata wanaenda kutafuta miti shamba.
Wengi sana.
Ndio.
Kwa by the time anakumbuka kwamba hali yake imezidi na kutufikia, unakuta ule ugonjwa ambao ungeweza kuzuilika mapema umeweza kuvuka kiasi chake, tunaita threshold.
Ndio.
Kwa hiyo kutibu unakuwa na changamoto na changamoto yake. Lakini vile vile unaweza bado ukafanya nini? Unaweza ukatibika na ukazuilika akiwahi kufika kwenye. Kwa ushauri wangu ni kwamba unapohisi kwamba una tofauti yoyote ile, na tofauti huwa ni kwa mwanamke huwa tofauti zake zinaongea.
Ndio.
Kwa mfano ataanza kuhisi kubanwa na mkojo mara kwa mara, akienda kujisaidia anajisaidia mkojo unaochoma au anapata maumivu au uchafu ukeni unakuwa sio tofauti na ule ambao ameuzoea, unabadilika. Kwa ni kitu ambacho anakiona ama kukihisi mwilini mwake. Kwa anapohisi tofauti ya chochote kile kati ya hivyo ambavyo nimevisema, ni bora kuweza kufika katika kituo cha afya, aweze kuonana na mtaalamu, aweze kumsaidia mapema.
Naam.
Naam.
Naam, shukran sana Daktari Daniel Msafiri Daniel kwa kauli hiyo. Nitakuwa narejea kwenu mabingwa, tuyazamie kwa kina zaidi. Bwana Atkinson, utakuwa unatueleza pia mambo ya genotype. Ni swala nyeti ambalo linazungumziwa sana, ambapo kuna ile compatibility na ni gani ambazo si compatible. Daktari, pia utakuwa unatueleza namna hii safari ilivyo, nafasi ya mwanaume katika safari hii ni ipi pia, kwa sababu kuna mtazamaji pale nyumbani anasema hii si safari ya wanaume, hii ni safari ya akina mama wajawazito pekee. Mtazamaji, ndio masuala ambayo tunayaangazia. Kama una swali utakuwa unasema nasi, nambari zitawekwa kwenye kiombo chako, tupigie simu, tutumie ujumbe kupitia WhatsApp na tutakuwa tunakushirikisha. Na iwapo una swali, wataalamu wako hapa, wako tayari kabisa kujibu maswali yako kuhusiana na swala hili ambalo tunalizungumzia, afya ya mama mjamzito, na pia tunaangazia masuala ya afya ya uzazi, kwa sababu yote yamefungamana kwa faida yako uweze kuyafahamu yote kwa kina na uwe bora zaidi. Hivi sasa mtazamaji, nikutoe studioni nikupeleke maeneo ya Lodwar. Mwanahabari wetu Kitio Mika Masai yupo tayari. Kitio Mika Masai, wapo unanipata? Wakenya wanasemaje kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo?
Naam, asante sana mwenzangu Joash Wanzare. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana. Niko ndani ya hospitali ya rufaa ya Lodwar na tutakuwa tunazungumza na daktari ama madaktari hapa kuhusiana na swala hili la afya wakati mama ni mjamzito, na moja kwa moja nikaweze kuzungumza na wao. Pengine songea hapa hivi, anza kwa majina, tuanze na huyu alafu tutakuja kwa wewe. Anza kwa majina, pengine wewe ni nani na shughuli gani pengine unafanya mahali hapa?
Okay, kwa majina naitwa Truthe Alimlim. Mi ni nurse, nafanya kazi katika hospitali hii ya Lodwar County Referral Hospital in maternity.
Pengine ndani hapa hivi mnapokea mama wajawazito kwa wiki ama kwa mwezi wangapi, na shughuli yenyewe iko namna gani hapa?
Oh, in a month tunakuanga na estimated number of deliveries ni 350. Workload iko juu and we really appreciate what we are doing here in maternity.
Mama mjamzito anastahili kuwa namna gani wakati anapata ujauzito mpaka wakati pengine anajifungua? Ni shughuli gani hapa anazingatia ama afya yake ili iwe muhimu zaidi?
Okay, mama akiwa at first akijipata kuwa ako mjamzito ataanza kliniki yake immediately. Like ANC clinic should start immediately. So akiwa at kitambo hapo wamama walikuwa wanaanza wakiwa na miezi 4, but nowadays we encourage them to start immediately when anajua tu ako mjamzito. So like she has to go for 8 ANC visit yenye anafaa kuenda. So akijipata ako mjamzito atakuja hospitali. After tumegundua pia huwa tuna test Kuna hiyo PDT test huwa tunafanya, pregnancy test. Ki-identify kuwa ako mjamzito, kuna investigation pia huwa tunafanya inaitwa NC profile. Na kwa NC profile tunapima kiwango ya damu, which is HB level. Then we do malaria. Another thing we do PITC. Another thing that we do is rhesus. Kuna hiyo mwenye ako na rhesus negative, we usually give anti-D. We usually give anti-D at 28 weeks and after delivery within 72 hours.
Je, ni magonjwa yepi ambayo mama mjamzito huenda anaweza pata wakati ako mjamzito?
So wakati mama mjamzito ako na hiyo uzito, kuna magonjwa pia anaweza ipata. Kuna malaria, kuna pia kitu inaitwa anemia which is low HB anaweza pata pia. Kuna pia hypertension which is high blood pressure inakuwa juu. Alafu kuna pia TB kwa sababu the immunity is very low, anaweza pata pia TB. So mama mjamzito inafaa ajikinge vizuri.
Pengine ni nini anastahili kuepukana ama ndiye ajikinge? Ni nini anastahili kufanya ili asipate magonjwa?
So kwa malaria anafaa kuna hizi dawa anapewangwa akiwa na first trimester, anapewa SP, ina prevent the mother from getting malaria. Then another one, mama anafaa kulala ndani ya neti. Afai kukakaa tu nje, anafaa kulala ndani ya neti ndio asipate hizi magonjwa kama malaria. Then kama hii ya TB anafaa ajizuie na watu wenye wako na TB. Asikuwe sana close na watu wenye wako na TB.
Kuna wale akina mama ambao wanakunywa pombe wakati mwingine na wengine wanakula, katika kaunti ya Turkana wengi wanakula tumbako. Je, vitu kama hivyo vinaathiri mama mjamzito?
Yeah, inaathiri mama mjamzito especially pombe na dawa za kulevya pia hafai kutumia. Alafu pia what else, hizo vitu inaweza mfanya apate kitu inaitwa premature labor, prematurity labor. Yes.
Chakula kipi pengine anastahili kula?
Anafaa kukula nini, chakula yenye iko na proteins na carbohydrates, hizo tu yenye iko mchanganyiko, yani balanced diet. Yes.
Naam, asante sana. Pengine tuzungumze na wewe daktari, majina yako binafsi na wewe shughuli yako pengine katika hospitali hii ni gani?
Jina langu ni Wilson Kandie, mimi ni nurse hapa hospitali yetu ya Lodwar. Shughuli zangu sana sana ni kukaribisha wamama wako in labor. Sana sana tunapata wengine hawajaanza the labor, then tuna manage kulingana vile wamekuja. Sana sana mama alikuja direct, mpaka wamama wetu kutoka nyumbani direct maternity akiwa na any complication.
Daktari, pengine ujumbe wako kwa wale akina mama bado wanajifungulia kule manyumbani, na wengi katika jamii ya Turkana baadhi yao huwa nyumbani kule wanajifungulia kule, ungependa kuambia nini?
Nawaambia wamama wajifungue hospitali. Ni mzuri sana wamama wajifungulie hospitali, hata kama dispensary kwa peripheral facilities huko ndani, wakuwe close na daktari. Na kwa sababu sana sana wanapoteza watoto na mama at risk. Wakati kujifungulia, wengine mama amepata bleeding na ako nyumbani kwa nyumba yake, na tumepata hiyo kesi sana sana, then kuna kifo kinafanyika hata hatujaambiwa, na huwa it's not sana sana it's not reported. Some of these conditions, mothers who die at home are not reported. And mostly if it's reported, it's also not good. Imagine a mother dying, leaving the baby because of bleeding. So I encourage the mothers to be delivering in the hospital.
Naam, asante sana. Asante sana Josh Anzari, bila shaka ni madaktari wameweza kuzungumza swala nzima kuhusiana na afya ya mama mjamzito kutoka katika hospitali hii ya rufaa ya Lodwar. Mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Josh Anzari.
Naam, shukran sana mwandishi wetu habari kutoka mjini Lodwar, kaunti ya Turkana, Kitio Mika Masai, kwa kuzungumza na wauguzi hao kuweza kuwapa wakazi na vilevile Wakenya kwa ujumla mwanga wa namna ya kujishughulisha na vilevile namna ya kuendesha safari ya mama mjamzito. Na ni mjadala mzuri sana haswa kwa wakazi hao pia wa Turkana ambao alivyosema muuguzi kwamba kuna visa vya wakina mama hao kujifungulia nyumbani Eneo ambalo limetajwa na wataalam ambalo si salama katika afya hiyo ya mama mjamzito. Mtazamaji, ndio masuala ambayo tunayaangazia. Nikutoe tena katika eneo hilo, nikupeleke Makueni. Philip Ngumo yupo tayari. Philip Ngumo, hivi sasa tukizungumzia mjadala huu, hisia ni zipi kutoka Makueni?
Naam, nakupata vizuri nikiwa hapa katika kaunti ya Makueni tayari kudadavua swala hili kuhusu safari ya ujauzito na jinsi changamoto wanazopitia kina mama, mchango wa kila mmoja katika jamii kuhusiana na swala hili. Hivi sasa nitajiunga na mkunga mkuu katika hospitali ndogo ya Kibwezi atueleze safari ya kina mama na changamoto ambazo zinawakabili. Karibu hapo utueleze, ukianza na jina lako, tueleze safari hii huwaje na ni kipi ambacho wanafaa kuzingatia.
Kwa majina naitwa Patricia Mutinda, mkunga mkuu katika hospitali hii ya Kibwezi Sub-County Hospital. Kwa hivyo kwa safari ya wamama katika ujauzito wao wanakuwa na changamoto tofauti tofauti. Ya kwanza ni kwamba wanafika kliniki wakiwa wamechelewa. Kwa kawaida WHO ina recommend kwamba hata ile dhana ya kupata mimba unafaa uje hospitali tukukague kwamba mwili uko sawa, damu iko sawa, tuangalie kama uko na virusi zozote ambazo zitaweza kufanya hiyo mimba yako isikuwe mimba imara.
Tueleze kama community ama jamii inauelewa kuhusu swala hili na ni upi mchango wa kina mama, mchango wa wanaume wenyewe na vile vile jamii zima katika safari hii.
Tunahimiza kwamba wamama wakuje kliniki mara 8 kwa throughout their pregnancy. Kwa hivyo wanafaa waje kabla hata hawajafikisha mwezi moja. Tunasema kwamba usipopata damu ya mwezi, unakuja tunakuangalia kama uko mjamzito, tunakupa yale madawa ya madini ya kulea yule mtoto. Ndio tusipate watoto ambao wako na malformation kama zile cleft palate, kwamba mdomo imepasuka, ama ile inaitwa kuna ingine inaitwa hydrocephalus, ile kichwa kuwa kubwa. Kwa hivyo tunahimiza wamama kuwa wanafika mapema, tunaanza kliniki mapema, tunawakagua mapema na tunawahimiza waje na mabwana zao, kwa sababu tuko kwa ile pregnant ile program inaitwa Men in Maternity. Tunataka wanaume wetu wakuje na hao wamama wawatembeze kwa hiyo safari ya miezi 9 mpaka kujifungua, ndio wakuwe pamoja. Pia tunataka hao wanaume wakuwa wameprepare, walipie wamama wao SHA ndio waweze kuwa hawana shida. Pia kule mashinani tunahimiza wale CHP wanawasaidia, na pia tunakuwa na ile birth preparedness ikuwe kwamba hata ukipata shida wakati uko usiku, uko huko nyumbani, kuna ile umejitayarisha kwamba naweza pata yule taksi, naweza pata boda boda anakufisha kwa zahanati mapema.
Tueleze hatari zingine ambazo zinakabili akina mama wakati wa safari hii ya ujauzito. Tunasikia kuna masuala ya ukunga. Tueleze Makueni hali ikoje, wale wakunga wa nyumbani na labda kuchelewa kukaa kule kuja kufika kama hali imekuwa mbaya.
Kwa hivi sasa Makueni County tumepiga hatua mbele. Wale wakunga wa kitambo siku hizi wanasaidia wamama kufika hospitali, na tuko na hiyo programu ya kwamba wale wamama wakiwafikia wanawaleta wenyewe, tunawaalau kwa hospital. Hata wengine kama Kibwezi tumewapea budgets, wanawaleta. Tunawahimiza kwamba watembee hii safari ya ujauzito mpaka kujifungua na hao wamama. So tunahimiza wamama wakunga wa nyumbani wawalete hapa hospitali tukue na wao.
Awali tutajia kwamba mnahusisha wanaume katika safari hii. Ni kipi ambacho mnasisitiza? Hawa ni mwanaume mwenye bibi yake ni mjamzito ama ni mwanaume yeyote?
Wanaume wote tunawahimiza waje kwa hii program ya Men in Maternity, hivi kwamba hata akipata ule mama kwa njia amezidiwa anamleta. Our boda boda sector wametusaidia kwa hii program ya Men in Maternity. Hata mwaka uliopita tulikuwa na programu yao, wakadonate blood to these mothers, na tunawa involve, tunaweka kipaumbele kwa kuwaleta hao mama, kutembea na wao. Na siku hizi unajua mama akijifungua anapata ile family planning. Kwa hivyo katika hii safari anakuwa amesha choose the method after amedeliver. Kwa hivyo wanatoka hapa na ile tunasema full package. Anajifungua, anapata mtoto, anapata family planning, damu iko tayari, manake wanaume wenyewe walitudonatia damu. Kwa hivyo Men in Maternity is a program which is running in our county and is really helping us.
Asante. Ni maelezo kidakidaki kuhusu safari hii hapa katika kaunti ya Makueni na jinsi swala hili limekuwa likikabiliwa. Kutoka hapa Makueni kwa sasa, mimi ni Philip Ngumo, kwako studio.
Naam, shukrani sana Philip Ngumo ukitujia mubashara kutoka mji wa Kibwezi, kaunti ya Makueni, ukitueleza kuhusiana na mjadala wetu, ukizungumza pia na afisa huyo wa afya akieleza namna ambavyo kina mama wajawazito wanafaa kujukumika, wanaume pia kushiriki kikamilifu. Na Daktari Msafiri Daniel, tukizungumzia swala hili la safari hii, awali kitambo kidogo wanaume walikuwa wamejitenga sana na masuala ya kuwasaidia kina mama wajawazito, lakini angalau hivi sasa swala la hamasisho limeanza kuongezeka na tunaona baadhi ya wanaume pia wanasaidia kina mama katika safari hii. Wewe kama mtaalamu wa afya na vilevile wewe ni mtaalamu katika afya ya uzazi na haya yote ambayo yanafungamana na afya ya mama mjamzito, hivi sasa tunapozungumzia kuwashirikisha wanaume, inasaidia vipi mama mjamzito katika kusonga mbele katika safari hii?
Asante sana.
Ndio.
Wanaume sisi kina baba tunayo nafasi kubwa sana katika safari ya mama wakati wa ujauzito, na nafasi yetu ndiyo inayohakikisha kwamba yule mama anapata safari ambayo ni nafuu, yenye amani na kuleta matokeo ya mwisho ambayo ni mazuri.
Sisi. Naam.
Tunapojitenga tunawaacha kina mama wakiwa katika hali ngumu sana.
Ndio.
Tunazo nafasi kubwa kama wanaume ambazo tunatakiwa kuzishiriki. Nitazungumzia kwa upande mbili.
Naam.
Nitazungumzia nafasi zetu, afu nitazungumzia changamoto ambazo zinatusababisha sisi tusijumuike sana na labda tutakavyoweza kutatua hayo mambo.
Ndio.
Nafasi ya kwanza ni katika maamuzi. Kiafrika ama katika community zetu za Kiafrika, katika familia mwanaume anaaminika kuwa mwenye kufanya maamuzi yote ya familia kama kichwa cha familia.
Naam.
Kwa hiyo unakuta kwamba mama au akina mama wanaegemea sana kwa kufata maamuzi yanayotolewa na nani? Na mme au na sisi kina baba katika safari zake.
Kichwa cha familia. Ndio.
Kwa hilo linaweza likaathiri safari ya mama katika ujauzito wake.
Naam.
Kwa hiyo tunapozungumzia maamuzi, maamuzi ni nini? Maamuzi ni pale ambapo baba anaamua kwamba mke wangu katika safari hii nitahakikisha namuhimiza kuhudhuria kliniki mapema, nitaambatana naye, nitatenga fedha kwa ajili ya safari za kumpeleka huyo mama, nitafanya maamuzi kwamba huyu mke wangu atapata mtaalamu ambaye amebobea kuweza kumsaidia katika safari hii, na ataweza kujifungua katika hospitali ambayo pia imejiwezesha katika kumsaidia huyo mama.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Kumbuka tunavyo vituo vya afya vingi sana, hata hizi ambazo ni ndogo zinatoa huduma hiyo hiyo ya kuweza kumsaidia yule mama.
Naam.
Je, hivyo vituo vyetu vya afya vidogo siku hizi tuna levels, zina uwezo wa kuweza kumsaidia mke wangu mimi kujifungua? Kwa utafanya yale maamuzi.
Ndio.
Yale maamuzi utayafanya iwapo utaambatana na mke wako kufika katika sehemu ambayo anapata nini?
Huduma.
Anapata huduma.
Ndio.
Ukifika pale utaweza kutazama, utaona, utaengage na utafanya maamuzi ambayo ni sahihi.
Kama utaridhika utakubali, lakini kama hujaridhika wanasema you seek second opinion.
Utakubali. Utafanya maamuzi mengine kwa wakati.
Ndio.
Usije ukafanya maamuzi baadaye wakati umefanya nini? Umechelewa. Nimezungumzia kuhusu mambo ya fedha na physical support. Fedha, hii safari ni ya miezi 9. Na sasa hivi serikali imekuja na mpango kwamba mama wajawazito wote watapata huduma bure katika vituo vyote vya serikali bila kugharimu hata senti moja.
Ndio. Naam.
Lakini kuna dharura ambazo huwa zinajitokeza na tunazifahamu hospitali zetu za umma zina wingi wa kina mama.
Umma. Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwamba wingi pamoja na ile ratio ya kina mama pamoja na wanaotoa huduma inakuwa ni haziendani vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa utenge fedha kwa ajili ya dharura. Kwa mfano, iwapo mimi mke wangu ana changamoto na hizo changamoto utazifahamu iwapo utahudhuria Yale mahudhurio ya kliniki, utaweza kujipanga mapema kujua kwamba mke wangu ana changamoto. Kwa mfano, anaweza akawa na changamoto ya sukari wakati wa ujauzito ambao hakuwa nayo hapo awali, au akapata tatizo la pressure ya mimba. Hizo ni changamoto ambazo huwa unatakiwa kuwa umejiandaa mapema, kwa sababu usipojiandaa mapema, na kujiandaa mapema ni kwamba uweze kuandaa fedha zitakazomsaidia huyo mama kuweza kupata hizo huduma katika kituo ambacho kitampatia huduma kulingana na swala ambalo alilonalo.
Naam.
Unanielewa? Nyingine ni kwamba tunatakiwa tumsupport yule mama emotionally. Emotionally maana yake ni kwamba kina mama wakati wa ujauzito wanakuwa wana sonona sana ya mawazo. Kwa wewe unapokuwa karibu naye yule mama muda wote unapunguza zile chances za yule mama kuweza kupata nini? Kupata sonona ama depression. Umenielewa? Kwa hiyo wewe unapokuwa rafiki wa yule mama, utembee naye katika hiyo safari, ataona kwamba ni kweli ni jukumu letu sisi wote kwa yale mawazo, na sana sana sonona ambayo kina mama wanaipata inatokana na sisi, kwa sababu hatuna muda wa kuwa nao.
Ndio.
Kumbuka wakati kabla ya ujauzito mmefurahi pamoja, mmeitafuta ujauzito pamoja.
Naam.
Anapopata ujauzito unamtelekeza yule mama.
Naam.
Unapomtelekeza unaanza kuchelewa kurudi nyumbani. Umenielewa?
Ndio.
Unaanza kutokukaa naye.
Ndio.
Kwa hayo huwa anachangia sana kuweza kutengeneza sonona. Kwa hiyo inatakiwa ule muda unakuwa naye karibu sana hata kabla ya huo muda.
Naam.
Sawa?
Naam.
Kazi yetu nyingine ni kwamba tunatakiwa tuweze kumsaidia yule mama katika shughuli za ndani ama katika zile shughuli zao anazozifanya pale.
Ndio. Nyumbani.
Upotovu wa mimba zingine ni kwa sababu ya physical stress, kazi ambazo tunazozifanya sana sana wakati mimba bado ni changa. Kwa unatakiwa uache wanaume wako uweze kujua kwamba yule ni mwenzi wako na kumsaidia katika shughuli za ndani. Na hizo shughuli ni pamoja na kupika, kufua, kuosha nyumba, kuandaa watoto, kupeleka watoto shule iwapo una watoto wengine.
Zitaje tu daktari.
Kwa unaposhirikiana naye katika hizo huduma unapunguza nini? Ile depression. Kwa hiyo unamlinda mtoto wako anakuwa vizuri ama anakuwa vyema. Faida nyingine tunayoipata sisi kina baba tukiweza kuhudhuria pamoja na wake zetu clinic ni kupata elimu. Unapohudhuria pale clinic kuna mafunzo ambayo huwa yanatolewa.
Ndio.
Na mara nyingi mafunzo tunayoyatoa sana sana wakunga ni kuweza kufahamu au kubaini dalili za hatari wakati wa ujauzito.
Ndio.
Kwa hiyo utajifunza. Kwa mfano, utaambiwa unapoona mke wako ametokwa na tone la damu, mkimbize mara moja katika kituo cha afya. Wakati mwingine ukiwa umemwacha mke wako peke yake anaweza akafikiri labda ni hedhi. Kumbuka kuna wale wanaopata hedhi wakati wa ujauzito, na kumbe ni dalili ambayo sio nzuri. Lakini ukiwa umehudhuria, umefahamu, utaweza kumkumbusha namna ya kuweza kufanya. Nyingine ni lishe. Tunafundisha kuhusu lishe bora ambayo mama anatakiwa kuipata wakati wa ujauzito. Kwa unapohudhuria pamoja na mke wako, mtafunzwa ni lishe ipi ambayo anatakiwa aitumie wakati gani na katika hatua ipi.
Ndio.
Hiyo lishe ina umuhimu wake kwa mama na kwa mtoto. Mwenzangu alizungumzia kuhusu upungufu wa damu. Usipohudhuria ujue kwamba ni chakula gani ambacho kinaongeza damu kwa mfano, hutojua.
Naam.
Utakuwa unaleta chakula chako ambacho hakimsaidii nani? Mama. Unaleta kwa ladha yako wewe, lakini sio kwa ladha ya mama na mtoto.
Najaza tu tumbo, eh?
Umenielewa?
Naam.
Huwezi ukajua. Tumezungumzia kwa mfano magonjwa ya kisukari. Utajua ni lishe gani ambayo itamzuia huyo mama kutokupata nini? Kupata kisukari. Tumezungumzia kuhusu msukumo wa damu, pressure.
Msukumo wa damu.
Ukihudhuria kliniki utaelewa kwamba aha, nikifanya hivi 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 tutaweza kujua. Tumezungumzia kuhusu madhara ya utumiaji wa ulevi kwa mfano.
Ndio.
Ukiweza kuhudhuria kliniki utaweza kufahamu kwamba pombe madhara yake ni haya, sigara madhara yake ni haya.
Haya.
Huenda mke wako hatumii, lakini wewe unafanya nini?
Natumia.
Unatumia. Kwa hata uvutaji wako wa sigara utamwathiri mke wako kwa sababu upo naye katika hiyo nyumba moja.
Moja.
Utazuia, utaepuka kuvuta sigara wapi?
kando au karibu na mke wako. Kwa hiyo utakuwa umemlinda mke wako pamoja na mtoto wako. Iwapo mke wako anashiriki hayo mambo, utamzuia wakati huo ujauzito, kwa utakuwa umemwepusha na mambo mengi.
Bila shaka. Naam, asante.
Nyingine ni kuweza ku promote health services. Unajua, unapokuwa unaenda na mke wako kliniki, wewe utakuwa ni mwanga wa wanaume wengine kule mtaani.
Kwa sababu hata nikikukatiza, wanaume wengi hawaendei huduma za afya, itakuwa kwamba ni ile health seeking behavior ina improve.
Naam. Yes.
Naam.
Kwa hiyo utakuwa wewe umekuwa ni chanzo cha kuweza kuelimisha wanaume wenzako kwa ajili ya kuweza kuhudhuria hayo mambo.
Naam.
Lakini ni nini ambacho kinatuzuia sisi tusiweze kuhudhuria?
Mila potovu na desturi.
Kikubwa ni mila potovu.
Naam.
Tunaamini kwamba mama anapopata ujauzito ni kazi yake yeye kuweza kuichukua peke yake. Nyingine ni kwamba mwanaume tunapowasindikiza wake zetu kwenda vituo vya afya, tunapanga foleni ndefu sana. Kwa hiyo ile kupanga foleni inatukatia tamaa, kwa sababu tunahitaji kumaliza haraka tuende kutafuta nini? Hela. Kwa hiyo unaona kwamba ukienda kukaa kule hospitali ama kule kliniki za waste of time. Kwa hiyo unapoteza muda wako kuweza kufanya nini? Kutafuta hela.
Ndio.
Kwa hiyo unaepuka kutokujumuika na mke wako.
Bila shaka.
Nyingine ni kwamba siku hizi kuna utaratibu kwamba ukienda na mwenzi wako lazima kuna kupimwa ugonjwa wa ukimwi.
Bila shaka.
Kwa hiyo wengi wanasema kwenda pale lazima sijui, kwa hiyo wanaepuka hilo zoezi.
Vizuizi ndo hivyo. Naam.
Kwa nini tufanye?
Naam,
Tunatakiwa tuelimishe waweze kufahamu umuhimu wa wao kuweza kufanya vile vipimo ni kwa ajili ya mtoto wao na wao peke yao, na pia tuweze kupunguza muda ambao wanaweza kufanya nini, kusubiri pale wakati ule.
naam. Bila shaka. Naam.
Asante.
Naam, shukran sana kwa hilo. Ni kushirikishe Atkinson Nyabicha, tukizungumzia swala hili hili. Labda huu ukaribu wa mwanaume na mke wake ambaye ni mjamzito unasaidiaje kile kiumbe ambacho akijazaliwa?
Asante sana. So kuna ile mwenzangu daktari ameongea mengi sana kuhusu mwanamume na nafsi yake katika safari ya mama ambaye ni mjamzito.
Ndio. Ndio.
Ya muhimu zaidi kuna ile tunaitanga maternal bonding. Unapozungumzia ule kiumbe ambaye yuko pale ndani, unapoipapasa ile tumbo ya mama, kuna kuanga na ile nasema hisia ambazo mtoto mwenyewe anafanya nini, anasikia. Yeye anaweza kuwa na kusalimia kwa kuruka, utamwona akisukuma the fetal kicks, kuna zile msukuma atakuwa nayo, na inafanya hata huyu mtoto ni kama anaanza kukujua akiwa wapi,
Nasema zile kicks, eh? Ndio.
Kabla
pale ndani.
Ndio.
So akifika hivi ile time utamweza kumweka kwa mikono yako na kumwangalia na kumuongelesha ile kwa mara ya kwanza, kwa sababu kwa hii ushirikiano ya ambayo ya baba na mama katika safari ya ujauzito imefanya unapata katika hospitali mingi siku hizi unapata mzee ama baba anataka kuwa katika ile safari ya mwisho afanye ya mtoto kufika. So wengine wanaomba, unasema wanaongea na daktari ambaye anahudumia mama, anamwambia nataka kukua pale ndani ya labor room, nataka kukua pale theater mnapofanya nini operation.
Ndio.
So unapata ile bond yenye ameanza kutoka akiwa ile mwezi wa kwanza, ikikuja hivyo mpaka amefika miezi ya 9 amezaliwa.
Ndio.
Sasa ile hisia hata kupoteza ule mtoto ama ile kiumbe katika ile nyakati inakuwa ni shida kubwa sana katika hospitali na maybe hata kwa familia. So imechangia zaidi wanaume kukuwa more responsible, mtoto kukujua mapema na we mwenyewe kuchukua ile majukumu.
Ndio.
Nitakuja na diaper leo, kesho nitakuja na maziwa, siku nyingine nitakuja na mboga. Unaona, kwa sababu ya gani? Ya ajili ya ule mtoto.
Bila shaka. Naam, shukran, shukran sana kwa hilo.
So
Na kuna hili swala lingine ambalo ni muhimu pia tulizungumzie, namna ambavyo, ama kwanza kabisa tueleze katika kituo kile ambacho nakifanyia kazi, the current hospital, labda mkitathmini wanaume wanaleta akina wanawake wao ambao ni wajawazito?
actually pale the Karen Hospital hata tuna encourage. Kwa sababu gani? Unapata ule mama ambaye anakuja pale kwa kila siku, hata leo hii tukienda pale utapata mzee ako mahali, wengine paka wanasema mimi siendi nyumbani, nataka kulala hapa, ile siku mtatupea ruhusa tutafanya nini? Tutaenda pamoja.
Naam.
So hata pale tukirudi pale chini kwa kliniki ambayo ni za mama mjamzito ambazo zinafanyika kwa kila kuchao ama hata kwa zile kliniki zetu ambazo ni branches, kila siku unapata mama na baba wameambatana, wamejileta, wamekuja.
Ndio.
Leo tumekujia nini? Tumekujia ile second visit ya antenatal clinic.
Ndio.
Haya, so, wengine utauliza umekujia nini? Tumekuja kuona mahali tutajifanya nini, tutajifungulia. Mtu anakuja anakwambia nataka kuona mko na room gani ama mko na vitanda aina gani.
Ndio.
So watazunguka wazunguke waseme sisi ndio tumeipenda.
Ndio.
Ile siku ambayo kengele itapigwa ya ule mtoto kusema nimefika ama masaa imefika, watakuja wakiwa wote, na alafu shughuli zao zitaweza ama huduma zao zitaweza kufanyika.
Ndio. Naam. Shukran sana. Daktari hapa amegusia swala la ambalo linachukiza wanaume. Unajua wanaume ni watafutaji. Na kuna baadhi ya hospitali pia ambazo nimezisikiza wakisema kwamba iwapo mwanaume atamleta mke wake mjamzito katika kliniki, anapata ile nafasi ya kwanza haraka haraka, mambo yanakuwa shwari. Labda katika kituo chenu cha The Karen Hospital mnafanyaje ili kuwahimiza wanaume pia kushiriki kikamilifu katika taratibu hizi katika safari kama hii?
Pale The Karen Hospital tuko na huduma tofauti tofauti ambazo ni za mama mjamzito na safari yao. Shirikisho ambazo mwanaume ako nayo katika maisha ama safari ambayo ni ya mama ambaye ni mjamzito ni ya maana sana. Kitu ya kwanza ambayo tunashirikiana ama tunawahimiza zaidi, the more wako na ile company, mama na baba, kuna ile mafunzo ambayo ni ya zaidi ambayo yanafanyika, kwa sababu pale unaambiwa suala yenu hii leo na hii tumewahudumia hivi, haya upande yenyu ama munataka kusaidika ama mna maswali yapi, watakuuliza details to details mpaka ile yenye unaona ni ukiweza kuongelesha daktari na kaa fiche kwako, kwao haikai nini fiche.
Ndio. Ndio.
Wengine wanataka kuuliza about even the sexual life during pregnancy, kwa sababu kuna wale unajua wamama ni tofauti. Nikwambia safari ya ujauzito kwa wamama ni tofauti. Kuna yule ambaye baada ya kupata ujauzito maneno na mzee na tendo la ndoa atakwambia mimi hapa utafanya nini, utanisamea. Na kuna wale wengine ambao wako tu huru, wanaendelea shughuli zao mpaka ile nyakati ya mwisho. Sasa hapa masuala kama haya na shida ambazo zinafanya nini, zinatokelezea wakati huu, ndio uwanga zinafanya nini, zinahudumiwa ama zinaweza kuadresiwa at that point, kwa sababu ile openness ambayo imeweza kuletwa imewezesha hii familia kujibiwa yale masuala yote ambayo wamefanya nini, wameweza kuibua.
Ndio.
So the openness is one of them and that is the very best.
Naam, shukran sana. Nitakuwa narejea kwako utueleze kuhusu genotypes, nilikuwa nimekudokezea. Daktari, kuna hii safari ukiwa mama mjamzito, mwanaume ama bwanake ama mpenzi wake ambaye wanashiriki lile tendo la kujamiana, inafaa kuwa hadi miezi mingapi? Kuna wengi wanajiuliza akishapata mimba miezi moja mbili nijiondoe au iwe vipi? Hadi miezi mingapi?
Tendo la kujamiana linaenda hadi dakika ya mwisho mama anapojifungua.
Naam.
Halina sababu yoyote kuweza kusimama iwapo sio ya kiafya.
Ndio. Ndio.
Kuna faida nyingi sana la tendo la kujamiana, hasa wakati mama anakaribia siku zake za mwisho. Wanaposhirikiana inarahisisha safari ya mama kuweza kumpata mtoto wake.
Ndio.
Labda niliweke hivyo, nisiingie kiundani sana.
Usiende kwa undani sana sababu pia hata
Sawa? Kwa hiyo halina kwamba unapopata ujauzito uache kushiriki na rafiki yako, mume wako au nani lile tendo. Lile tendo linaruhusiwa isipokuwa labda kuwepo na sababu ya nini?
ya kutoshiriki.
Ya afya, ya afya, ya kiafya. Lakini tofauti na hapo ni hadi mwisho. Hadi hata ile siku, hata ule muda kabla ya kuweza kupata mtoto, unaruhusiwa kushirikiana na mke wako.
Naam.
Kwa sasa hivi kuna mabadiliko ambayo yanafanyika kwenye hospitali baadhi, sana sana hizo hospitali za binafsi. Kuna vyumba vinatengwa rasmi kwa ajili ya wewe na mke wako Wako anapokuwa amefika zile siku zake za mwisho ama wakati wake wa kujifungua, unaruhusiwa kukaa naye kwenye hicho chumba. Ndio tunasema sasa pale emotional support inaendelea.
Ndio.
Kwa sasa hivi wakunga ndio wanaopapasa papasa kina mama kufanya nini. Kwa hiyo unakuja wewe kama mwenzi wa huyo mama unaonyeshwa namna ya kuweza kufanya.
Naam.
Ikiwezekana hata kushirikiana inaruhusiwa kwenye hicho chumba.
Ndio.
Inarahisisha sana katika kazi zetu. Inafungua njia ya mama kiurahisi sana, and it's a natural way ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya hospitali ambazo mimi nimeweza kushiriki tayari zimeanza hizo processes, lakini zinahitaji maandalizi ambayo ni makubwa.
Naam. Na maelezo kamilifu.
Na maelezo ambayo ni kamilifu. Lakini tukienda kwenye hospitali zetu hizi za kawaida za mashinani, utakuta kwamba bado hospitali zetu hazijawa na hiyo hali ya kuweza kuruhusu, hata hawaturuhusu hata sisi kuingia kwenye vile vyumba, kwa sababu unakuta ni wanawake wengi au mama wengi wanajifungua kule.
Bila shaka. Bila shaka. Nafukuzwa.
Kwa hiyo kutunza hadhi haturuhusiwi. Lakini kwenye zile hospitali ambazo tayari zimeanza kutenga vyumba, unaruhusiwa kukaa na mama wako na hata kujifungua. Mkunga wako au daktari wako anakusaidia pale pale kwenye kile chumba, huhitaji kwenda sehemu nyingine.
Bila shaka.
Asante.
Naam, shukran sana. Ni swala nyeti na ni swali ambalo wengi wanauliza iweje, kwa sababu ni haki msingi, sio?
Wanaruhusiwa kabisa hadi mwisho.
Anaruhusiwa. Shukran sana. Bwana Nyabicha, tukiendelea na zungumzo hili, kuna hili swala la genotype compatibility limekuwa swala, unapata kwamba kuna watoto wanazaliwa ambao si wazima kutokana na kutokaguliwa genotype, na tumeliona hata kwenye filamu, tumeliona katika mjadala ambao, kwa sababu watu wameanza kuamka na kupevuka kujua mambo ya genotype, hii compatibility iko vipi?
Asante sana. Hii masuala ambayo ya genotype ama genetics kwa lugha ya Kimombo iko na mjadala ambao ni kubwa zaidi.
Ndio.
Na katika safari ambayo ni ya uzazi ama afya ya mama, venye tu daktari hata alisema ama niliposema mbeleni, inaanza kabla ya hata kufikiria kuja kupata nani ule mtoto. Lakini kwa sababu ambazo sijui wa Kenya ama familia mingi hazikuangi zimeweza kutiliza maanani, mnapatana tu na binti mahali kabla hamjafanya shughuli ya moja ya hapa na pale ya kufanya screening, mtoto ashafanya nini, ashapatikana.
Ashapatikana.
Ile katika ile safari ambayo sasa ni ya uzazi na kulea, ndo shida moja baada ya ingine afanya nini, inatokelezea.
Ndio.
So kuna suala ama familia ambazo tunaishi tuko na magonjwa na genetics ambazo ni tofauti tofauti.
Bila shaka.
Kuna zile namba 1 tunasema ni inherited genetics ambazo wewe ulizaliwa ama mimi nilizaliwa nayo, maybe ule mtoto ambaye nitakuja kupata atakuwa nazo na hiyo kizazi inafanya nini, inaendelea. Imekuwa ni jukumu yetu sasa wakati huu kuweza kubreak ile chain so that tuweze kupunguza haya maangamizi. Haya, namba 2 kuna ile tunaitanga the carrier types. Kwa sababu ule mzazi wako ambaye ni mama na baba, baba alikuwa carrier, mama alikuwa ndio the receptive. So kupatikana kwa huyu mtoto unapata kunafanya nini? Inaenda mbele ikivunjika vunjika, ikileta ile kama wewe ni carrier ama wewe si carrier, na unapata ulegevu.
Inaleta ulegevu. Naam.
Sasa katika hiyo safari inakuwa ni shida nyingine.
Naam.
Shida ya tatu inakuja ni ile tunasemanga the rhesus incompatibility, ambayo inakuja back to our blood group, ile yenye nilisema pale mwanzoni. Katika safari ya mwanzo kuanza kliniki kuna ile screening, na hii screening ambayo inakuja ni ile ya damu. Ukiscreeniwa kuna wale ambao wanaambiwa wewe ni O positive, wewe ni O negative.
Negative.
Ule ambaye ni O positive ako na ile dominancy katika uzazi, tunasemanga it is the dominant criteria ama individuals. These ones unapata hazina zile matatizo. Kama wewe tuseme mimi leo niko na O positive, mke wangu ako na B positive, hata tukipata mtoto hakuna ile shida ambayo itafanya nini, itatokelezea.
Ndio.
Lakini tuseme mimi ni O positive alafu bibi akuwe ni A negative. Unaona tayari katika rhesus yangu ni positive, yake ni negative. The incompatibility ambayo itakuja, kumbuka ule kiumbe ambaye anajengwa pale ndani tumboni ya mama yake, anaweza chukua damu yoyote.
Ndio.
Anaweza chukua ikiwa ni A positive ama achukue A negative ambaye ni ya mama.
Ndio.
Ile nyakati atakuja kuzaliwa, kuna ile there is one point whereby kuna semanga ile crisscrossing of these bloods. Na in that moment kuna kuanga na ile a few infections ambazo zinatokelezea ama inakuja baadaye, kitu kama neonatal sepsis and jaundice which comes in the very first day, that is day 1, day 2 of life. Baada ya kuzaliwa utaanza kuona mtoto amebadilisha kala, anakaa ni kama yeye ako na ile rangi ya nini, rangi ya yellow yellow hivyo.
Yellow yellow.
Kuna wale wengine watakuwa na joto ambayo inakuja mahali baadaye daktari wa watoto atasema ni neonatal sepsis. So hizi ni baadhi ya nini ya shida ambazo muhimu screening.
Muhimu screening. Asante.
So ukiweza kufanya ile screening mwanzo mwanzo, haya ndiyo baadhi ya shida ambazo utaweza kuja kufanya nini, kuepuka.
Naam, naomba ushikilie hapo tupate simu. Isabella kutoka Mombasa, habari za sasa na labda mchango wako ni upi au swali lako ni lipi kwa wataalamu wetu wa afya studioni siku ya leo? Isabella?
Yes, nilikuwa nauliza,
Naam.
niko na ujauzito wa miezi 3.
Naam, ongeza sauti tukusikize mwelekezi, sauti.
Hello, unanisikia?
Naam. Naam, sasa tunakupata vizuri.
Yes, nilikuwa nauliza,
Naam.
niko na mimba ya miezi 3,
Naam.
lakini sasa tumbo yanisumbua sana. Hello,
Tunakupata, endelea na kuzungumza.
nakwambia niko na swali.
Naam.
Nilikuwa nauliza niko na mimba ya miezi 3,
Naam.
lakini tumbo inanisumbua sana, sijui nitafanyaje.
Naam, shukran sana Isabella, tegea ili uweze kujibiwa. Na labda kwa muda upi haswa kwa sasa?
Sasa ina wiki kama wiki 2 hivi.
Na labda ni swala ambalo umelifikisha katika kituo cha afya kliniki au ni swala ambalo limekuwepo kwa kawaida haswa?
Sijaenda any clinic bado, sijaenda.
So hujaanza kliniki
Bado.
bado eh? Naam, shukran sana kwa swali lako Isabella. Tegea. Atkinson anasema kwamba tumbo linamuuma sana na ako na ujauzito wa miezi 3. Labda changamoto iko wapi na ushauri wako ni upi kwake?
Changamoto kwanza, yeye mwenyewe amesema bado hajajifikisha pale kituoni cha afya na hata hajaweza kuanza nini ile screening ambayo inakuwa ni ya muhimu wakati mama anaanza safari ya nini ya ujauzito.
Ndio. Ya ujauzito.
Kunaweza kuwa na baadhi ya vitu ambazo ni wakadha wa kadha ambazo zinaweza kuwa zinafanya nini, zinachangia shida zake na haziwezi tibiwa kutoka hewani. Ni jukumu lake wakati huu tuseme aweze kufika kituoni chochote ambacho kiko karibu na yeye, aweze kuanza ile screening. Daktari ambaye atakuwa pale katika kile kituo anaweza hata kumtibu zaidi kulingana ama other than watu kama sisi ambao tuko wapi hapa studioni.
Naam. Na atembelee kituo cha afya. Isabella, ujumbe ndo huo umeusikiliza. Tembelea kituo cha afya ili uzidi kupata ushauri wa wataalamu wa afya. Mike Chalo, naarifiwa uko tayari kutoka jiji la Nakuru. Hali iko vipi na washikadau wanasemaje kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo? Mike?
Kweli kabisa Joash, niko katika jiji la Nakuru na natoka hapa tulipo ni katika hospitali ya PGH ambapo leo nimeweza kukutana na mratibu wa afya ya uzazi aweze kupambanua na kunichanganulia suala zima la afya ya uzazi kwa wanawake. Au kama unaweza kukaribia ukianza na jina lako. Asante sana kwa kutenga muda wako. Umekuwa mratibu na mkunga wa afya ya uzazi sasa kwa zaidi ya miaka 30 tunazungumzia. Asante sana kwa hilo. Pengine ni changamoto gani ambazo wanawake wajawazito zaidi wanapitia hapa ambazo umeweza kukumbana nazo na kuweza kuzikabili?
Asante sana. Jina langu ni Nancy Chelule. Mimi ni muuguzi na ninasimamia afya ya uzazi ya kina mama na watoto. Katika kaunti ya Nakuru, mimi niko katika ofisi hiyo ya kaunti ya afya ya uzazi. Ukiulizia changamoto, kusema ukweli, kina mama na wazazi wote wako na changamoto Hapa na pale. Yale ambayo tunaona zaidi ni kina mama kuelewa jinsi ya kutunza mimba na pia kujitayarisha kwa uzazi. Hapo uzazi unaanza wakati wa kushika ujauzito na mpaka wakati wa kujifungua na hadi wiki 6 baada ya kujifungua. So ile changamoto tunaona sana sana ni kina mama kuja kwa kliniki ya wajawazito mapema. Guidelines yetu inataka kina mama waanze clinic ya kwanza kabla ya wiki 12, within 12 weeks. Lakini tunaona wengi wao wanakuja miezi 5, miezi 6, na wakikuja hivyo hatutawaona jinsi tungependa kuwaona na hatuta pia wakagua jinsi tungependa ili tuweze kuona vile mimba ya each individual mother inaendelea. Tunasema kwamba mimba ni tofauti. Hata kama mama amejifungua watoto wengi, mara mingi kila mimba inakuja na kivyake. So kina mama tunawaambia tunataka tuwaone mapema, halafu tuwaone at least 8 contacts kabla hawajajifungua.
Naam, tukisalia hapo hapo katika kutunza mimba, ushauri umekuwa mwingi kwa wanaume kuweza kuandamana na wanawake katika kliniki. Pengine wanaume wana umuhimu gani katika kutunza mimba?
Wako na umuhimu kubwa sana kwa ajili uzazi ni ya both mama na baba, na isipokuwa mama ndio anabeba mimba, wote wanahitaji kulea hiyo mimba. So hata kwa hiyo clinic tunasema wakuje mapema, wanahitaji kushauriana wote wawili, waanze clinic mapema. Na pia changamoto ingine yenye sikutajia ni kina mama na wazazi wote, baba na mama, kujua mimba wakati haiendi vizuri, complications. So most of the time tunaona kwamba hawana hiyo elimu ama kujua kuwa mimba inaenda vibaya. So wanaume wakiwa wanaandamana kwa kulea mimba, watasaidia mama kuuliza asubuhi akiamka ako namna gani, kuna dalili fulani tunawapea waone kama mimba inaenda vizuri ama kama iko changamoto. So
Wewe asante sana kwa hilo. Tukimalizia kwa kifupi tu, umekuwa katika idara hii kwa zaidi ya miaka 30. Ni wapi ambapo serikali inafaa kunyoosha ili kuweza kuhakikisha wanawake wajawazito wanatunza ujauzito wao ipasavyo, na wanawake ambao ni wajawazito pia tunapunguza visa vile vya ama vifo vya watoto ama wanawake wajawazito? Ni kitu gani ambacho serikali inafaa kufanya?
serikali, national government pamoja na county government imeweka strategies mingi ya kuimprove ama kuhamasisha afya, na tunaona inaendelea kufanya hivyo. So changamoto kwanza ni access na quality of care. So kuna guidelines yenye national government inatupea na county government tunahakikisha kwamba hizo guidelines ya quality of care tunaifuata na tunahakikisha kwamba kina mama wana access healthcare. Na hivyo kama county government tuko na 93 maternity units na tunaendelea kuongeza kwa maana kuna wengi ambao wako mbali na hizo facilities. So hapo ni kuimprove access na also kuimprove the quality of care. Na hapo kwa kuimprove quality of care tunaendelea kuongeza namba ama idadi ya wahuduma na pia kupeana ile skills ambayo inahitajika ndio tuweze kupeana matibabu ambayo inafaa.
Asante sana. Joash huyo ni mratibu wa afya ya uzazi hapa katika kaunti ya Nakuru. Bi Chelule amekuwa katika tajriba hii kwa taaluma hii kwa zaidi ya miaka 30 na umeweza kusikia basi yale yote aliyoweza sema. Kumbuka kuwa ujauzito ndio unao ama mama mjamzito afya yake ndio inayobaini afya ya mtoto, na hivyo sote kama jamii na taifa tuna jukumu la kumlinda mama mjamzito. Kutoka katika jiji la Nakuru sina la ziada, kwako Joash.
Nam, shukran sana mwandishi wetu wa habari Mike Chalo kutoka Nakuru. Mtazamaji, ni kupeleke Nyahururu, mwandishi wetu Laban Muhinda yupo tayari anazungumza na washikadau, na nikisema washikadau Ni Wakenya, wanaweza kuwa matabibu, wanaweza kuwa maafisa wa afya, wanaweza kuwa Wakenya, akina mama, wazee, wote kwa jumla ni washikadau wa masuala ya afya. Laban Muhinda, usukani kwako, tujuze.
Naam, Onsare, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa na watu baadhi ya kina mama ambao vile vile ningependa kuhusisha katika mjadala wa siku ya leo, tusikie wao kama kina mama wanaufahamu upi kuhusiana na afya wakati wa ujauzito. Karibu tu ndani ya TV47, ukianza kwa majina tueleze, je, wewe kama mama unahisi akina mama wenzako wanaufahamu wa kutosha kuhusu ujauzito?
Okay, habari zenyu. Mi naitwa Hana Wanjiru. Mi ni mmoja wa wale wa mama wako na mtoto wako na shida, na kuna hii mashida au wamama hupata wakiwa na mimba, sana sana hawajui juu tunakuja kupata kujua uko na shida ukipata mtoto ako na shida. That's when unaelewa ati huwa tuko na shida ndani ya mili zetu before sasa upate hiyo mimba.
Kwa hivyo unasema kuwa akina mama wengi hawana ufahamu wa kutosha kuhusu jinsi ya kutunza ujauzito.
Okay, ningesema sana sana hawana juu unaona kwanza kabla upate mtoto ako na shida, mtoto wa kwanza anakuwa na kashida kidogo, so ukienda kupata second born anapata shida kubwa, so that's when unaenda kupata ama kujua uko na shida, ndio ujue shida ya mtoto pengine inatoka kwako ama mtoto anapata shida akitoka kwa tumbo.
Kwa hivyo wewe kama mama unahisi kuwa changamoto gani ambazo akina mama wengi hupitia wakati wa kulea ujauzito?
Okay, kuna changamoto nyingi nyingi sana huwa tunapata mtu akiwa na mimba, sana sana ukifanya kazi gumu sana huwa una mafikra, unafikiria sana, ukipata stress, so unasumbua mtoto akiwa kwa tu, na inalingana venye unakula, unafaa ukule vizuri, na sana mtu akiwa na mimba watu wengi wao wanashindwa kukula, unasema mama anasikia sitaki kukula hii, sitaki kukula hii. So saa yenye utapata mtoto ako na shida, ndio unafaa kujua, unafaa kujiforce kukula vitu kuna nguvu, ndio usaidie mtoto kabla atoke kwa tumbo.
Inasemekana pia akina baba huchangia pakubwa katika juhudi za kutunza au kulea ujauzito. Unahisi kuwa mchango wa akina baba ni upi hususan kwa mama yule ambaye ana ujauzito?
Hiyo huwa inabeba sana juu okay, kabla upate mimba sana huwa tunaambiwa wasichana, huwa unajua ni nani unapata mimba na yeye, juu kama mtu si responsible inalingana venye anakubeba ukiwa na hiyo mimba. Kama anabeba tu ni kawaida, lakini kama ni mwanaume responsible anafaa kukuja kujua venye unakula, unafanya kazi kiaje. Kama inahitajika ni nguo za watoto, kwa vitu zote zinahitajika kwa mtoto, si unajua lazima itafutwe. So kama hakuna mtu ana take responsible, lazima ukuwe na shida, lazima utoke uende ufanye kazi ngumu, uwe unafikiria sana, so mtoto anapata shida venye tu unapata, unafanya kazi ngumu, una vitu ya kutumia, ukuli vizuri, unafaa kukula balanced diet. Si unaona mpaka tukienda kwa clinic huwa tunaambiwa tukule balanced diet. Sasa kama upate hizo vitu na zinahitaji pesa, so lazima upate hizo na ukuwe na mtu mwenye anachukua responsibility zote.
Umezungumzia hili swala la kuenda kupata usaidizi katika kliniki humu nchini. Je, ni changamoto gani ambazo nyinyi hukumbana nazo mnapoenda kutafuta huduma za afya katika kliniki tofauti hususan katika kaunti ya Laikipia?
Okay, hiyo ile mashida tunapata ni kuwa kama ukienda kliniki kuna zile vitu unapimwa zinahitaji pesa. Kwa hivyo kuna mwenye mama anakaa nyumbani juu hana pesa, juu lazima upimwe hizo vitu. Sasa katika ni kujipanga, kama ni kununua manguo, huwezi pata nguo bila pesa. Lazima upate pesa ndio ununue hizo nguo. Sasa kujipanga ndio uende ukaende hospitali ndio ukapate, ukaende maternity, lazima ujipange ukuwe na pesa. Kama una pesa hakuna kitu naweza sema una stress. Kama ni kukula lazima ukuwe na pesa. Juu lazima matunda unanunua, balanced diet ni kununua unanunua. So
Na je, wewe kama mama unahisi sekta ya afya inafaa iboreshwe, ishughulikiwe kwa njia gani ili kuhakikisha kuwa wakati mama ana ujauzito ameweza kushughulikiwa ipasavyo?
Okay, kama tukisema turudi hapo nyuma kidogo, kuna wakati tulikuwa na Linda Mama. Juu kama hii ni mambo ya SHA imekuja juu sana. So ukienda hospitali unakuta bili ya maternity imeenda juu sana. So unaona watu wengi wanazalia watoto nyumbani, na ukizalia mtoto nyumbani huwezi jua kama ako na shida. Lazima ukue hospitali ndio mtoto anotisiwe ako na kashida kidogo. Juu hizi mashida nyingi huwa mtoto anotisiwa akitoka kwa maternity. So hii mambo ya kusema ni SHA ama nini, wakati tulikuwa na Linda Mama, watu wa mama wengi walikuwa safe. Juu hata ukienda kama unaenda kama ni theater ni pesa. Ukisikia ile pesa inaitishwa huko hospitali unashindwa na kupata mtoto.
Na je, wito wako kwa young mothers ama wale vijana ambao wanatarajia kupata kuanzisha familia ni upi?
Okay. Sasa mimi ningetaka kuambia sana sana kama hapo nilikuwa nimesema hapo mbeleni, sana ukitaka kupata mimba lazima ujue kwanza ni nani unapata na yeye. Kwanza ujue kama ni mtu atakuwa responsible kwa hiyo mimba ama atashughulikia mtoto. Juu watu wakisaidiana, si unaona hata stress inapunguka kidogo. So then unajua mwili yako iko aje. Juu sasa wengi wetu wenye tumefuata, wenye tumepata watoto wako na shida, unakuja kujua hapo mbeleni mwili wako ulikuwa na shida. Calcium iko chini, sijui hauna nguvu ya kutosha hivyo. Sasa ningewaambia mtu kwanza anajijua, tunaendanga hospitali kwanza. Unaenda check up, unajulikana kama calcium yako iko sawa. Ukikuja ni kupata mimba unajua utakula aje. Usiseme kama kuna dawa huwa tunapewa huko hospitalini. Si wasichana wengi wanasema sijui nasikia kutapika, sijui nasikia nini. So hizo vitu kama ni hizo dawa wakipewa inakuanga very important. Wakubali kuzikunywa juu huwa zinafanya mtoto apate shida. Na hapo hapo nirudie tena, mwenye unapata mimba naye ni nani?
Asante, asante sana. Na Onsare, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya mama moja kutoka eneo hili la Nyahururu akitoa hosia wake kwa wale akina dada ambao wanapania kupata ujauzito, akisema kuwa ni lazima au akiwaomba waweze kuhakikisha kuwa wameweza kutembelea kliniki ili waweze kupata ufahamu wa kutosha ya namna ya kulea au kutunza ujauzito. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Onsare.
Naam, shukran sana Laban Muhinda. Mtazamaji, naona pia kuna maswali ambayo unazidi kuyatuma, nitakuwa nayajibu katika muda mfupi ujao, lakini hivi sasa tuelekee maeneo ya Taita Taveta. Julius Mariki, hivi sasa washikadau wanasemaje kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo? Mariki?
Nam, shukrani sana Joash Onsare kutoka studioni. Leo hii nimeweza kuungana na wakazi wa eneo bunge la Wundanyi kuzungumza nao tu kuhusiana na swala zima la afya yao wakati wa ujauzito, na nimeweza kuzungumza na baadhi ya wanawake hapa wakinieleza baadhi ya changamoto hizo. Tupate kusikia yale ambao walikuwa wameweza kunieleza.
Afya za ujauzito hasa katika kaunti ya Taita Taveta, tuko na changamoto kubwa kwa sababu watu hawatoshani, uwezo ni tofauti. Kuna watu ambao wanatoka maeneo mbali, mahali kama pengine Kishushe, usafiri inakuwa ni changamoto iwapo mzazi yako na ujauzito, pengine kutoka kwenda kliniki pia ni changamoto. Wakati ametumwa kwenda, akimaliza kliniki atumwe pengine aende kufanyiwa scanning, inakuwa tena ni safari ingine kwenda mpaka Voi. Unapata usafiri anatumia pengine pikipiki ama anatumia nini. Akifika pale Voi anapata tena ni gharama ingine, lazima awe kwenye dhima ya SHA, na wengine hawana uwezo, wengine bado hawajaelewa kama SHA ni nini. Kwa hivyo changamoto ni nyingi, na hasa katika hospitali zetu mtu bado anapofikia wakati wa kujifungua pia bado ni kazi nyingine zaidi, kwa sababu anahitajika kujinunulia pengine gloves, anahitajika awe na hiyo SHA, anahitajika awe na vifaa kadha wa kadha zake mwenyewe. Mimi mwenyewe nilijifungulia katika hospitali ya Moi Hospital na sikuweza kupata hata ile bed sheet ya kukaa na mtoto wangu, nikapatiwa tu, nikaonyeshwa kitanda, nikakaa hapo, nikatulia na mtoto wangu. Tena hawataki mtu aje na kifaa kutoka nyumbani. Kwa hivyo changamoto ni nyingi zaidi, na wakati Hii ambayo ilikuwa Linda Mama wakati imeondolewa pia ikawa changamoto zaidi, maanake wamama walikuwa hawaelewi kwamba anaweza, tulikuwa tumezoea tu mama akiwa na ujauzito akienda hospitalini basi anaenda anajifungua tayari amewekwa katika Linda Mama ambayo pia itakuwa inamsalimia katika kliniki, itakuwa inamsaidia katika kliniki. Lakini sasa hivi hata kupeleka mtoto kliniki unahitajika uwe na hiyo SHA, na wengi bado hawajaelewa. Kuanzisha SHA bado pia ni gharama na kuna wale ambao hawawezi. So hivyo kama serikali inaweza ikaingilia ikaangalia maswala ya kina mama ambao wako na ujauzito, hasa wale wako na changamoto ama wale pia wanatoka mbali, pengine tuwaangalie tofauti, tuangalie pia ngazi. Kuna wale ambao hawawezi, hawajiwezi kabisa, wako katika hali ya uchochole na anataka kujifungua, anapata hali inakuwa ngumu zaidi, hawezi kujikimu, hawezi kujisimamia, hana pesa hata ya kuanza kujiandikisha hiyo SHA. Na kupokelewa hospitalini lazima uwe na hiyo kadi ya SHA. Kwa hivyo ni masuala ambayo tunafaa tuyaangalie kama kina mama, na mimi ambaye pia ninaangalia ni natamani pia kuomba kiti ya kuwa mwakilishi wa kina mama. Niko na uzito moyoni ya kuangalia masuala kama haya.
Naweza sema changamoto kubwa sana kwa wamama wajawazito ni lishe bora. Mimi ningeomba tu kama inawezekana, kama serikali ama serikali kuu inaweza kushughulikia mama mwenye ako mjamzito apate lishe bora. Maanake wazazi kwa wakati huu unaona watu wengi wenye wanapata mimba ni watu wenye hawajiwezi, kusema tu kweli. Yaani wao ndio wako na watoto wengi katika familia. Lakini mtu mwenye ako na mapato yake mazuri utapata kuna watoto wawili, watatu, lakini mwenye mapato yake yako chini na watoto wake kama watano, sita, saba. Sasa huyo mtu ako na changamoto sana za lishe bora. Sasa kama mimi kwa maoni yangu nilikuwa naomba yani serikali izingatie mama mjamzito kwanza. Yes, akienda clinic maybe anaweza pewa nini lishe bora ama wapewe mafundisho jinsi ya kukula lishe bora, ya kukula balanced diet. So yeye mwenyewe akuwe na afya na mtoto akuwe na afya. Maana changamoto nyingi unapata mama anajifungua hana nguvu. So saa zile anajifungua anahitaji nguvu na hana nguvu. So ndo anajiforce, unapata mtoto amekufa, mama amekufa kwa sababu ya kuishiwa na nguvu. So tunahitaji lishe bora kwa wamama.
Kusema kweli, changamoto yenye wamama wajawazito nyakati kama hizi zenye wanapitia, kuna ile hali wanaenda ile kuangaliwa kliniki mara ya kwanza. Kuna wale wamama wenye labda hawajaandikishwa SHA. Huyo mama kaja kama hajaandikishwa SHA, ana ile changamoto, lazima aanzishiwe hiyo process. Na unapata ile mama hana hata ile pesa ya kulipia SHA, ikimu katika mahitaji ya SHA. Lakini kitambo venye Linda Mama ilikuwa, wamama hawakuwa na hizo changamoto, manake Linda Mama ilikuwa inasimamia masuala kama hayo badala ya SHA, manake SHA lazima ile mama ajilipie na mwingine haezi jilipia. So itakuwa vyema sana Linda Mama ikirudishwa, manake wale wamama walikuwa wanashughulikiwa na serikali, lakini sasa hii ni lazima yeye ajisimamie na ajilipie ndio aweze kupata huduma pale katika hospitali. Na hisi kuwa jamii iko na ufahamu wa kutosha kupitia wale maafisa walio nyanjani, wale CH, community promoters, wale ambao wako katika nyanja, madaktari wa nyanjani wameweza kweli kuimarisha sekta hiyo ya mama wajawazito, manake kila mara wamekuwa wakatembelea na wamekuwa wakihimiza sana hawa mama ili wakapate kuelekea hospitalini ili kujijua kwa mapema zaidi. Na sana sana nahimiza mama at least aanze clinic akiwa na mimba ya miezi 4 at least, ili aweze kujua ile matatizo labda anaweza kuwa nayo na yeye hajielewi. Maanake mama wengi unapata ako na ule upungufu wa damu na bado hajajua kuna madini pia amepungua ndani ya mwili wake, lakini kwa sababu hajafika mahali pale mapema, unapata ile mama anaanza kusikia kiharusi, yani anaanza kudevelop a lot of complications. Lakini akienda mapema, hizo changamoto gunduliwa mapema na anapata usaidizi.
Namna ndiyo maoni yao kuhusiana na swala hili zima la afya ya ujauzito. Joash, naregesha usukani kwako studioni kuendelea kupata maoni zaidi kutoka kwa maeneo tofauti humu nchini. Mie ni Julius Mariki kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Huyo ni Julius Mariki kutoka maeneo ya Wundanyi kule Taita Taveta, wanavyotamka si Wundanyi ni Wundanyi. Na mtazamaji, hivi sasa tuelekee Elgeyo Marakwet. Fabian ana mengi kutoka kule kuhusiana na mjadala huu. Fabian Kibet, wanasemaje?
Na Onsare, niko hapa katika hospitali ya rufaa ya Iten na niko na afisa anasimamia masuala ya lishe katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Bi Priscilla Ngetich. Leo tunajadili kuhusu afya wakati wa ujauzito na ni fursa kubwa sana kuzungumza na wewe utueleze mambo kadha wa kadha kuhusiana na yale ambayo yanafaa kuzingatiwa wakati wa ujauzito. Tuseme tu kabla ya ujauzito, karibu sana kwa live katika TV47. Kabla ya ujauzito ni mambo gani yanafanyika haswa kwa mama?
Asante sana. Kama vile mmesikia, jina langu ni Priscilla Ngetich na mimi nasimamia mambo ya lishe bora katika Elgeyo Marakwet. Na asante sana kwa kufikiria tuongee juu ya lishe bora kwa mama wajawazito. Hiyo ni jambo nzuri sana. Ya kwanza, kabla mama hajapata mimba ama hajabeba ujauzito, ni mzuri awe na afya njema, awe na afya mzuri, kwa sababu akiwa na afya mzuri tutakuwa na mtoto mwenye afya ama atazaa mtoto mwenye afya. Mara nyingi wanadamu hujiandaa kwa wanyama wao kabla hawajapata ujauzito ama hawajabeba mimba, lakini ikifika kwa wanadamu wanaachilia tu hivyo, wanakuta tu mtu ako mjamzito lakini hawajajiandaa. So tunafaa kujiandaa. Ya kwanza, mama anafaa kuhakikisha ya kwamba anakula vizuri ama ako na afya nzuri. Na kukuwa na afya nzuri inamaanisha ya kwamba anakula vizuri, hakui na stress. Kama mama hana stress, kushika mimba kwake inakuwa rahisi. Anajideworm ama anakula dawa ya minyoo ili awe na afya mzuri. Pia asitumie alcohol ama mivinyo ama dawa ya kulevya, asitumie hizo. Na pia ni mzuri kuhakikisha ya kwamba ako na kilo ambayo inahitajika. Asikuwe na kilo kidogo sana ama awe na kilo ya juu sana. Anafaa kukuwa na kilo mzuri. Kwa hivyo akiwa hivyo, akishika mimba atakuwa mwenye afya na atabeba mimba ambayo ni mzuri.
Asante sana. Bi Priscilla, tukisema lishe bora inamaanisha nini kwa mama mjamzito?
Asante sana. Tukiongea mambo ya lishe bora inamaanisha ya kwamba mama ambaye anakula vizuri. Na tukisema anakula vizuri, tuko na food groups ambayo inafika 10. Na mama anaweza kupata hizo food groups zote. Anapata food group ya kwanza ambayo ni tunasema grain and grain products. Food group ya pili ambayo ni nuts and ni pulses, hiyo ni kama maharagwe, ni kama lentils ama ni kama peas ambayo imekauka. Food group ya pili ni kama nuts and seeds. Nuts and seeds ni kama njugu, seeds ni kama seeds ya kama simsim. Hiyo ni food group ya tatu. Food group ya nne kama maziwa. Na maziwa inaweza kuwa kama yogurt, inaweza kuwa kama mala, ama inaweza kuwa maziwa fresh. Hiyo ni food group ya nne. Ya tano anafaa kukua, kuna food group kama ya nyama, nyama aina yote, maybe nyama ya kuku, nyama ya nguruwe, nyama ya ng'ombe, samaki, hizo zote iko kwa food group yake ambayo tunaita flesh foods. Food group ya sita tuko na mayai. Anaweza kukula mayai. Food group ya saba tuko na yenye inaitwa dark green leafy vegetables. Hiyo ni aina ya mboga yenye ni dark green. Kama tuko na sukuma wiki, tuko na saga, tuko na sucha, tuko na spinach, hizo zote so long as tu ni green, dark green vegetable. Alafu tuko na ile yenye tunaita vitamin A rich fruits and vegetables. Hiyo ni kama carrots, kama pumpkin, kama maembe, ile yenye iko na color ya orange. So long as ni orange, hiyo iko rich in vitamin A. Alafu tuko na other vegetables. Sasa hiyo ni kama other vegetables ni kama cabbage, broccoli na zingine. Alafu sasa tuko na other fruits maybe kama avocado, tuko na avocado, tuko na ndizi na fruits zingine. So nimetaja kwa ufupi 10 food groups. So kwa kawaida mtu anatakikana kula 5 out of 10 hizo zenye nimezitaja. So mama akiwa mjamzito anafaa kukula 5 out of 10 kwa each of that group. Na nikisema hivyo ninamaanisha ya kwamba akiamka asubuhi anakula nini, saa 4 anakula nini. By the end of the day tunaweza hesabu yenye amekula na inafika 5 out of 10. Alafu sasa huyu mama mjamzito haezi kula kama mama wa kawaida. Kwa kawaida mtu anafaa kukula vyakula Tatu kwa siku. Main meals ni tatu: breakfast, lunch na dinner. Alafu katikati ya hiyo tuko na snacks yenye atakula saa 4 na saa 10. Tunaona yote ina amount to 5. Mama akiwa mjamzito anafaa kukula hizo 5, alafu aongeze one extra meal, sio snack, one extra meal. Kwa hivyo akikula asubuhi, akule breakfast, akule saa 4, akule lunch, akule saa 10, akule jioni, na kabla hajalala aongeze an extra meal.
Pengine tu nikukatisha tu kwa sababu ya muda. Kwa sababu ya muda, Bi Priscilla, ningependa tu utueleze tu kwa ufupi tu sana. Kuna zile changamoto ambazo kina mama wanapitia wakati wa ujauzito, na mara nyingi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, kulingana na ile tathmini zako, pengine kina mama wanazingatia lishe.
Katika Elgeyo Marakwet tunaweza sema wanazingatia ama hawazingatii. Kwa sababu gani? Wamama wajawazito ambao wanakuja kwa kliniki yetu tunakuta wengi wanakuwa na damu yenye iko chini. Na kukuwa na damu yenye iko chini, that is less than 11 milligrams per deciliter, inamaanisha hawakuli vizuri. About 15% ya wale wamama wajawazito wanakuja wanaonekana wako na damu kidogo. Na wakiwa na damu kidogo inamaanisha basi lishe yao si nzuri. So wanapata hiyo challenge. Kama mtu hakuli vizuri inamaanisha atakuwa na challenge ya kukua maybe na anemia, akijifungua aanze kupoteza damu, anakuwa na anemia. Pia anakuwa na shida. Mtoto anapobeba mimba, mtoto anaweza pata ile yenye tunaita abnormal defects. Yaani unakuta mtoto maybe anakuwa na spina bifida, anakuwa na kichwa kubwa ama kichwa ndogo. Hizo ni challenges yenye inatokezea kama mama hana damu ambayo inatosha kwa mwili. Na nikisema damu ambayo inatosha kwa mwili inamaanisha iron na folic acid. Kwa hivyo mama akiwa mjamzito huwa tuna make sure tunamsupplement ama tunampatia iron and folic acid supplements. Mara mingi utasikia wakisema IFAS. So mama anafaa kutumia hiyo IFAS ndio aweze kukua na afya bora, ama itasaidia mtoto kukua vizuri asikuwe na hizo challenges yenye inakuja kama mama anakosa damu mwilini.
Asante sana. Asante sana Bi Priscilla kwa muda wako. Tungependa kuendelea, lakini kwa sababu ya muda ningeomba tutuachie hapo kwa sasa. Kutoka kwangu Onsare, huyo ni afisa anayesimamia masuala ya lishe katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ametuelezea kwa upana na marefu kuhusu lishe bora kwa mama haswa wakati wa ujauzito. Kutoka kwangu narejesha kwako, mimi ni Fabian Kibet.
Naam, shukran sana Fabian Kibet kutoka Elgeyo Marakwet ukitueleza mengi kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo na vilevile kumshirikisha mtaalamu wa lishe kuzungumzia namna ambavyo mama mjamzito na anafaa kuhakikisha anapata lishe wakati wa ujauzito. Na mtazamaji, wageni wetu wangali wako studioni, tunaendelea na mazungumzo na wageni wangu. Kuna maswali mengi tu ambayo yanajitokeza hapa. Kuna dada mmoja hapa anasema I have 3 girls, help me to get a baby boy next time. Anatazama kutoka maeneo ya Bomet, na vilevile daktari anasema kwa sababu hili ni swala ambalo linaathiri watu wengi tu na si huyu binti tu, kuna wengine ambao labda wamejifungua watoto wa kiume wanatafuta mtoto wa kike. Labda huyu ungemjibu aje?
Asante sana kwa swali lako, japokuwa swali lako ni la changamoto sana na nyeti, kwa nitajitahidi tu niweze kuwa nigusie tu vipengele vichache, kwa sababu kulizungumzia hilo nitashauri kwamba ni vizuri mnapoonana na daktari wako mliweze kulijadili kwa undani.
Na ni nyeti haswa. Ndio.
Lakini kuna sababu ambazo zinachangia mama na baba kupata mtoto wa kike au wa kiume.
Ndio.
Tuna chromosomes ambazo zinachangia ili chromosomes Kiswahili chake nini?
Chembe chembe hizo.
Chembe chembe ambazo zinachangia mama kupata mtoto wa kike au wa kiume. Kwa kawaida mama kwa 100% anachangia kupata mtoto wa kike kwa sababu chembechembe zake ni za kuweza kutoa mtoto wa kike.
Naam.
Ilivyo kwa jinsia yake.
Determinants ya jinsia yake.
Naam.
Determinant ya kuweza kupata jinsia tofauti kike au kiume ni mwanaume, kwa sababu mwanaume anazo chembechembe zote mbili za kuweza kuchangia mama kuweza kupata nini? Kupata mtoto wa kike au wa kiume.
Naam.
Mama anazo XX na baba anazo XY. Ukisikia XX, hizo X ni za watoto wa kike na Y ni za mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Sasa kuna sababu ambazo zinachangia mama kuweza kupata watoto wa kike au wa kiume peke yake. Kwa kawaida X, hizo chembechembe za X zina tabia moja. Mama anapotoa hizo chembechembe huwa hazina haraka, zenyewe zina nguvu na zinasafiri kwa muda.
Ndio.
Lakini mwanaume anapotoa ile Y, Y zina tabia nyingine, zenyewe zina haraka sana, zinakimbia kwa spidi kubwa na ni weak.
Wanasema ziko na kiherehere.
Kwa hiyo nyingi huwa zinakufa njiani.
Naam.
Kumbuka ile mme ametoa chembechembe za aina ngapi? Mbili. Kwa wanapotoa zile chembechembe mbili, ile ya Y ambayo inafaa impatie mtoto wa kiume ikiwahi kabla ya kukutana na ile ya mama ambayo ni X, itakufa njiani na haitaonana na lile yai la mama ambalo litasababisha aweze kupata mtoto wa kiume.
Naam.
Kwa hiyo ile ambayo ipo nyuma ambayo ni X ambayo ni ya kike ndio itakao kutana na lile yai mama, kwa sababu zote ni taratibu. Kwa hiyo zitakutana njiani na definitely mtoto matokeo yake atakuwa ni wa nini? Ni wa kike.
Naam.
So mtu ambaye anasababisha mtu kuweza kupata mtoto wa kike au wa kiume ni mwanaume.
Naam.
Zipo sababu ambazo zinaweza zikasababisha labda mama au baba wakapata mtoto wa kike.
Labda chache alafu kaka.
Yeah. Kwa hiyo sababu mojawapo ni kwamba chakula ambacho mama anakula.
Ndio.
Hizi ni theories ambazo bado zinaendelea, ni utafiti ambao unaendelea. Wanasema mama anapokula chakula ambacho kina nguvu, calories, na wakikutana na mume wake, mara nyingi chances za yeye kupata mtoto wa kiume ni nyingi. Ushauri zaidi akienda kwa zahanati ama kituo cha afya.
Atafute wataalam kama
Mama anapokuwa na mawazo mengi au kula chakula ambacho sio kizuri, poor diet, utafiti unasema kwamba chances za huyo mama kupata watoto wa kike ziko juu. Kwa hizo ni tafiti ambazo bado zinafanya nini?
zinaendelea.
Zinaendelea. Nyingine ni kwamba baba anaweza kuwa genetically ameweza kuinherit genes nyingi ambazo kutoka kwa babake ambazo zinamsababisha akapata XX nyingi genetically ama YY nyingi genetically. Kwa anapokuwa anatoa zile ambazo zinasababisha atoe nini? Atoe wa kike tu au wa kiume tu.
Swala la kisayansi.
Kwa anapoenda kufanyia utafiti, ule utafiti utaweza kubaini yule bwana anazo jinsi za aina gani na ambazo zinaweza zikamsaidia. Kwa hiyo tunarudi pale pale swala la kufanya nini? Kwenda mahudhurio mapema ili aweze kufanyiwa check up mapema, uchunguzi mapema.
Naam.
Yes, nafikiri kwa uchache ndio hiyo.
Shukrani. Natumai ameweza kupata na wale wengine walikuwa na swali kama hilo. Asante sana. Nikushirikishe muuguzi wetu Atkinson tukizungumzia swala hili Bwana Nyabicha, kuhusiana na afya hilo hilo tu. Amezungumzia XY chromosomes na vile vile amezungumzia XX. Kuna lingine ambalo linajitokeza hapa. Swali limeulizwa katika akaunti yetu ya YouTube. Anasema, in fact anaitwa Phyllis Kerubo, anasema ningependa kuuliza Daktari Nyabicha, what can be the problem kwa mwanamke aliyekuwa mjamzito akamiskari and from there hajawahi pata ujauzito for 7 years now, na kila mara anaambiwa ako sawa hospitalini.
Asante sana.
Labda kwa kifupi ndo tujibu mengine upesi upesi.
Aya, sawa. Kwa tukianza na suala ya miscarriage. Miscarriage sababu zake ni pana. Mbona huyu dada alipoteza ujauzito nyakati hizo?
Naam.
Ikienda tukirudi nyuma katika kimatibabu, inaweza kuwa sababu kadha wa kadha. Moja hapo inaweza kuwa ni ile tunasema genetics, whereby tunasema kama huyu yeye ako na ile damu ya rhesus negative na mzee alikuwa na ile rhesus positive, kwa pamoja ziliweza kuungana kwa sababu baada ya ile miscarriage kutoka, kuna zile chembe chembe ambazo zilifanya nini, zilibaki. Unapata kuna zile matibabu ambazo huyu mwanadada anastahili kufanya nini, kupata ili aweze kukuwa ready for the next pregnancy. Na kama aliweza kukosa nyakati hizo ambao moja wao tunaita anti-D ama the anti-rhesus factor injection, kama aliweza kuikosa nyakati hiyo, inaweza kuwa hata ndio sababu kubwa zaidi ambayo inafanya aendelee kupata ile nini miscarriage hadi wa leo. Na sababu zingine ambazo zikiwemo mlango wa uzazi ambao iko weak. Kama anaweza tembelea kituo cha afya aweze kuona ile tunaita obsgyn. Hata anaweza panga safari atoke mahali yuko akuje, hata kama ni hapa Nairobi, akuje pale the Karen Hospital. Kuna wale wataalamu ambao wafanya nini, wamesomea hiyo shida ama shida ambazo anaweza kuwa akonazo, na kwa upana shida kama hizo zinafanya nini, zinaweza kuwa zinatatuliwa wakati huo. So ile miscarriage na wewe kutopata ujauzito si swala moja, ni swala mingi, na hizo nimesema ni baadhi ya.
Naam. Ni swala pana, atafute ushauri, sio? Naam, shukran. Kuna swali hapa, anasema naitwa Joyce kutoka Nairobi na niko na ujauzito wa wiki 34 na niligundua niko na blood group A minus ama A negative na sikuweza kudungwa anti-D kwa kuwa sikuwa na uwezo kimfuko. Nifanye nini daktari, kwa kuwa niko na wasiwasi wa afya ya mtoto na afya yangu pia?
Kwa huyo mwanadada ambaye leo hii ako 34 weeks, bado muda haijafanya nini, haijaweza kumpea kisogo sana, kwa sababu the anti-D rhesus ambao mama anaweza kupewa at 28 weeks na kuna ingine at 34 weeks.
Ndio.
So ile yenye yeye sasa mwenyewe yuko sahi at 34 weeks, kitu naweza mshauri ni aweze kuenda hospitali yote, inaweza kuwa ni ile ya serikali ama ya umma, ama kama kuna uwezo aweze kuingia ile yoyote ambayo ni ya private hospital, aweze kupewa hiyo chanjo gani ya anti-D, at least one dose kwa sasa, ndio akiweza kujifungua aweze kupata ingine na atakuwa very safe in the next pregnancies.
Ndio. Naam, shukran sana kwa swali hilo. Kuna swali hapa daktari la mwisho kabisa. Kuna mtazamaji wetu ameuliza swali, wewe kama mtaalam, tuseme kwa mfano mwanamke anasumbuliwa na shida kama za ulcers, gastritis, IBS, anaweza shika mimba au mpaka apone?
Anaruhusiwa kushika mimba wakati wowote, anaruhusiwa kubeba, lakini tumesema kwamba anapofahamu kwamba anazo changamoto ni vyema kuhudhuria kliniki ama kituo cha afya kabla ya kuweza kubeba ujauzito ili kuweza kupata ushauri na kuweza kuandaliwa namna ya kuweza kupata ujauzito na nini aweze kufanya.
Ndio. Ndio. Naam. Bila shaka.
Kwa hiyo anaruhusiwa kupata ujauzito, lakini kabla ya hapo ni vyema aweze kushauriwa ili aweze kuandaliwa na aweze kutembea na huyu mtaalam katika safari yake yote.
Ndio. Naam. Shukran sana. Tutawaita tena. Kauli yako ya mwisho sekunde 30.
Ninawahimiza tu kina mama na kina baba kuweza kufanya mazoea ya kuweza kuhudhuria vituo vyao vya afya na ili waweze kupata ushauri ambao ni nasaha kutoka kwa wataalam wa kuona na madaktari bingwa ili waweze kuwa na safari njema.
Naam.
Hili swala la kuweza kupunguza vifo vya kina mama linawezekana sana, lakini kwa pamoja.
Ndio.
Asante sana.
Naam, shukran. Bwana Nyabicha, kauli yako ya mwisho sekunde 30.
Asante. Yangu nasema ya mwisho, tuko safarini. Kwa mama mjamzito safari bado tunaendelea.
Ndio.
So ya muhimu, tembelea kituo cha afya. Tuko hapa Nairobi, tuko pale Nakuru, tuko pale Nyeri, tuko pale Karatina, tuko pale Rongai. Hizo zote ambazo nataja ni the Karen Hospital branches. So karibuni, tutawapea huduma pale na tutaweza kuzungumza zaidi.
Ndio. Naam, shukran sana. Mtazamaji, nimekuwa na wageni ambao wamezungumzia swala hili kwa mapana na marefu na hatujakamilisha kila kitu. Kuna mengi tu ambayo tunafaa kuyajadili, lakini kwa sababu muda umetupa kisogo, tutatenga muda zaidi ili tuzidishe gumzo hili katika TV47, kipindi hiki cha TV47 Matukio, darubini ya afya, kila wakati Jumatatu kuanzia saa 5 hadi saa 7 tutakuwa tunakufahamisha masuala mbalimbali. Asante sana Daktari Daniel, Msafiri Daniel, kwa kufika katika studio zetu, mtaalamu wa masuala ya afya ya uzazi, na tutakualika tena tuzungumze. Na shukran sana Atkinson Jina lako gumu lakini nitazoea sana. Nyabicha, muuguzi kutoka The Karen Hospital, karibu sana.
Asante.
Na mtazamaji, hao wamekuwa wageni wetu, wamekushauri, wamekuelimisha, wamekufahamisha, yote kwa pamoja kwa faida yako ili kuweza kufahamu maswala haya, kwa sababu ni maswala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine, na tunajizatiti kuhakikisha tunajiboresha, tunakuboresha, sote tunakuwa na afya njema. Nafunga awamu hii, awamu ifuatayo ni ya taarifa. Endelea kuwa nasi, wanakwetu wananiita Joash Onsare.